Shoes and your clothes as your only investment. Umekuja kuomba kwa matajiri, kaa kwa kutulia, omba polepole.
I have a title deed.
Thank you very much.
I have a title deed.
A title deed that you are given, you never bought, but darling, go try selling it.
Yes, it belongs to me and it is in my name.
I deal in real estate.
Taja mpaka hiyo, taja mpaka hiyo, taja mpaka hiyo.
I also got given land by Hodari Homes.
Ukitaja viatu, taja mpaka title deed.
Hizo lands hazinanga hizo, hazinanga hiyo value.
I own a title deed on my name. How about that?
Anyway, this one is a beggar. Let me mute, guys.
Mute the title deed.
Wacha nikae na matajiri.
A beggar calling a beggar a beggar.
Matajiri wenzangu, wacha nikae kwa kutulia.
A beggar millionaire calling a beggar a beggar. Are you listening to yourself?
By the way guys, by the way team, wachani niwaambie tuko na nini function ya Raf Muli on the 12th of December.
Are you listening to yourself?
Sasa tukishamaliza kwa Meru Priti, tuko kwa Raf
Another scheme of begging,
Tanguruma kwa kunguruma. In fact, Boscan sijui nipeleke nini universe.
begging, beggar, beggar, beggar.
I don't know, Jesus, I don't know. Guys, tupeleke Boscan universe hapa tupeleke nini hawa? Anyway, wacha matajiri wanakaa kwa kutulia. Let me mute, guys.
Mbona unaleta jina za watu kwa hii mix? Why are you mentioning people kwa hii kitu?
I'm just reminding our
Don't you think you are trying to trigger people that were not involved?
team the functions that we have. We have very many functions.
Why are you tajaring people watu hawakukuwa involved?
The lions.
Huh?
Sawa, we have very many functions.
Why? Why? Hiyo strategy naiona bana.
All we talk about is lions and universes.
I'm not falling for it. I am addressing you, Lady J.
Thank you.
Mkosa kupanguza mkundu, wewe ndio ninaku address. Wewe, wewe, wewe. We are not including anybody outside me and you.
Na tulishamalizana nayo Nyako, nilishamaliza na wewe.
Thank you.
I'm just reminding our people we have functions zingine.
Thank you so much. Nani, hebu nendeni na udaku zenu Misti, nimemaliza. Bye.
Yeah, and Lady J alishamalizana na wewe kitambo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Amsha malaya mzee aone vile watu wamebarikiwa na wajatoa
Mama.
Thank you, mama.
matako nje.
Ay,
Mbwa yeye.
Hapo sasa.
thank you. Sasa Braven, mbona unajileta big screen? Sure.
Ngoja anti
Auntie, hebu rudi big screen. Braven anakaa
Hapa
nikuoneshe, nataka
huko ni nini hii
wewe unataka
kukuonyesha.
naye surely?
nini sahi?
Ngoja kwanza
Ni Braven ndo anajiweka big
Unaamsha huyo malaya
nikuoneshe, tulia kwanza
Awewe kaa
kiwete aone vile watu
anti.
huko bana kwanza.
wanabarikiwa na watoi suruali nje.
Tuko na muda hapa. Unataka kutoa masuruale hapa.
Mbona mko na mbio?
Watoa suruali nje na leo
Mbona nataka kuchamba, nataka kuchamba, mbona mtaki nichambe?
Unataka kutoa suruali? Tumeona matako ya kutosha hii wiki, Braven, tulia.
hapo zima kamera uchambe, zima kamera uchambe.
Karibu ni nyongo. Ati kwani brother unataka kutoa suruali?
Braven, tumeshaona matako ya mwanaume hii wiki, tafadhali tulia. Tumejua matako ya wanaume
Wametuambukiza uzee na
Nataka
vile yanakaa.
malaya mzee.
kuchamba mtu, hamtaki kujua, hamwezi elewa formation yangu yenye nataka kuchamba, mngenielewa,
Jamani, jamani, jamani.
Ah, wewe kaa huko
mngeniruhusu kwa big screen.
Amsheni malaya kiwete.
bana. Amusha, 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 amusha malaya
Wewe!
Ah, basi nimetulia, nimetulia basi, nimetulia mimi mzee kama
mzee na meno. Kwanza aliche ngoja Braven bana.
Kabisa.
mzee Nasibu nimetulia.
Mtu anacheza mpaka anaangusha meno bwana.
Yeah.
Ah, auntie, you deserve it mama.
Ah,
Anti wapi
Guy.
nimefocus, kina mashabiki na nyinyi mnasomaga, nimefocus.
suruali? That's better. Hala.
You deserve it, auntie.
Congrats mama, congrats mama.
Mmenifanya mpaka nikajimwagia oats. Yaani nimefungua mdomo mpaka oats ikamwagika, imagine. Oh my God.
Oh, wapi?
Guy.
Mwanamke alienda kuchira birthday ya wenyewe jamani. Oh my God. Whew.
Jamani. Alafu sasa hiyo ndio zenye kumebamba kiki.
Mnuka kuma, muka mnuka kuma,
Yenu
Kuchira na uzee jamani,
uje uone
wabaya.
tumbo inanyauka hata iwezi wet.
lion vile zinakaa mnuka kuma, mnuka kuma kuja ona lion vile zinakaa sasa.
Wale lion ni mbwa koko, unaniita mbwa na wewe ndio mbwa koko malaya mzee.
Huwezi tukana kiki na uexpect itapita tu hivyo, never.
Jamani!
Fikiri utani, ona sasa.
Box drama box, I see you. Gossip drama, I hope umerekodi this.
Matajiri.
Kutoka leo ukiona nimepata gift kubwa kubwa nirekodie, maana wanafiki visadiki vijembe hawawezi kurekodi kwa sababu ya wivu. Kuna
Hawezi. Leo utafanya mnuka matako alale kuganga watu na uchawi zake za ushetani. Atatoa suruali leo aweke kwa kichwa.
Hata ashatoa sahi ana nawe. Anzia jana ana chupi. Anazunguka TikTok uchi.
Anazurura TikTok yote.
Tunasikia.
Mnuka kuma, amka uone vile universe inalia.
Kunichokoza hapa, si alikuja kunitusi mbwa koko yeye anafikiri mimi ni wao.
Ya Mungu.
Na matako yake imesaga, matako imesaga kama makende. Wanaume wanawake wengine bwana.
Jamani, wacheni niwaambie. Mimi ni basi sasa tulikuwa tumefika wapi jamani? Endeleeni alafu ai mimi nina raha. Yaani mpaka hata nimesahau. Hata kile nilikuwa nataka kuongea bwana.
Ulikuwa unacharaza huyu, ulikuwa unacharaza hii stuli inajiita
Pale kwa mada, rudi come back, come back.
Unacharaza bibi ya muuza mikate.
Tulikuwa hapa kwa hapana, tuko hapa kwa nani?
Alikuwa kwa Alikobe
Kwa senti.
Ona time na kiki.
jameni, alikuwa na
Si mnipatie, mngenipatie hiyo chance kwa big screen. Nilikuwa nimeshikilia mkate yenye Monster alikuwa anasema.
Ah, wewe naye ni nini shida yako bana?
Mimi nilikuwa nataka kuchamba na hiyo mkate.
Kaa huko. Ah, wewe kaa huko bwana. Kama
Nimeshikilia mkate hapa na kuja big
Tulia wewe.
Gift ikukujie bahati mbaya.
screen, mnaninyima kuja big screen.
Last time ilikukujia.
Wewe enda ukalale wewe.
ai, wewe unaona ni moment ya anti, unataka kusteal.
Enda ukalale uamke asubuhi.
You want to steal the moment.
Ah, kidari time na siwezi sema moment ya anti, siwezi nyima anti moment na
Ikukujie bahati mbaya unafikiri hakukujui? Hapo kwa bibi yako.
Wewe unaona ni moment
msinifanyie hivyo na.
Wewe si ulishachukua lion ya kwanza, unataka lion nyingine ya anti kwa nini?
ya anti, unataka kusteal the moment. Hata ndo nashindwa.
Ah, poleni poleni basi. Sikuwa mimi nilikuwa niko na intention ya kucharaza huyo mtu Roj na kupenda mama.
Hata hapo hapo ulipoweza charaza.
Thank you.
Hapo hapo.
Charaza, mbona tunacharaza huku tuka screen kadogo?
Charaza.
Charaza huyo mbokoko, si alinitusi ukiwa hapa, hebu mcharaze.
Sasa mmenifungia screen, nilikuwa nimeshikilia mkate. Nikule huo mkate na mkojo na mavi venye Monster alisema.
Charaza ama nikutumie unaongea ama nikutumie kuma yake unyonge nayo.
Ah, siwezi kula na kuma ya huyo mtu nawe. Kuma yake chafu iko na madudu huyo nawe.
Ongea sasa.
Mbona nikule na ninyonge na kuma kama hiyo chafu? Kuma yenye mimi siwezi vai kuma kama hiyo.
Na matako yake anakaa alikuwa hajamalizika akatoka kwa surgery.
Matako hata ya IG goal unavaa hata mpaka outfit ya netwaje ya swimon na hakuna kitu ina jiggle, kitu inakaa tu ngumu. Unavaa netwaje swimming coat ya netwaje ya river, si ya swimming pool netwaje ya watu wa Lavington.
Wewe enda ukalale sasa, hata unayoma.
Nana nayoma.
Tumechoka na wewe. Tuko na wageni leo, behave.
We koma wewe. Nimekumbuka Monster akisema mkate, nilikuwa nimeshikilia mkate, nakuja big screen, mmenirudisha.
Unajua, hebu Braven tulia kwanza, unatoka kwa Rhythm and Blues. Unajua auntie ndo alisave the moment kwa kwenda kusema ukweli.
Haya, nimepata habari, ngojeni niwaambie. Sasa unajua sasa tumeamka, walai leo najikoki, nishajikoki. Oh, tumenunuliwa hata nyinyi mtununue, tafuteni pesa mnunue wenyu. Kama hamna pesa, shut the fuck up. Tumenunuliwa, mtadu, mtafanya
Mtadu.
Papadu.
mtafanya nini?
Ehe.
Sisi hapa ndio hiyo ndo kazi yetu.
Of course.
Mtadu, tumenunuliwa na pesa yake, si pesa.
So what? So what?
What?
Yes, so what?
Oh, amenunuliwa.
Anakoholea akiwa wapi?
Tumenunuliwa, so what?
Huyo.
Hata wewe sununuliwe. Sununuliwe.
Hapo nini nakuzuia usinizuie?
Kama mwenyewe kama una suck into people's blood, nani atakununua if you cannot face someone and tell that person the truth? Who will buy you? Who will buy a coward in the first place? Wewe mwenyewe wajiogopa.
Sasa.
Ndio tena ununuliwe kwa lipi? Kaa hapo ukitona tukidiriki kula tamu. Kaa hapo ukitona vile tuna pepea. Kaa hapo uone vile misimba ikiruka na migift ikiruka. Pambaneni na hali zenu. Tumenunuliwa. Mtafanyaje? Kwani nafikiri sisi timu yale huwa tunapangwa? We don't. We mind our own business. Na mtu akitukosea tunafika kama sisi wenyewe kwa wenyewe tunaambiana, ndio tupeleke outsider.
Hatupanguzi jamani. Tumecharaza anti, anti, sikiza anti.
Yeah.
Tumecharaza kutoka saa 12 usiku asubuhi. In fact from 5.
Hata si kukua, imagine.
Saa 10 nawe.
Hata hujakuwa mpaka saa hii haujakuwa mpaka saa hii. Kwa nini wanaona saa hii? Juu umepata gift. Waliko hata before tulikuwa na gift tena tukaangusha live tukakuja round 2.
Wewe. Monster kama monster.
Haleluya.
Amsheni malaya.
Monster kama monster.
Amsheni malaya one maneno.
Amkeni!
Ui.
Amka mbokoko wewe Sakena.
Mnunuliwe. Hey! Hebu weka nyimbo.
Mnukakuma amushwe amushwe hadi mnukakuma, we are winning.
This is weka nyimbo.
Oh.
Na hatujatoa suruali.
Amusheni panti ya blue, we are winning.
Monster. Bosi kama bosi. Na unajua bosi amenigift na nini? Amenigift na level, amenigift na ile ninio yake. Ile backup yake na amefika level 24 kwa Aunty Mwakio. Mpo nyonyo. Ngoja nipige makofi. Niweke nyimbo.
Tuko jua.
Makofi kama makofi, mnuka shikoto amuka bwana.
Amefika level 24. Leo nakwambia mtafanya watu wajinyonge.
Watajinyonga na bado wewe mwenyewe wao wasema uko hapo na tuanalyze tu tunanunuliwa. Wewe mwenyewe we ni coward, utanunuliwa na nani? Wewe mwenyewe maisha yako hayaogopi.
Yeye ako na notebook, ako na notebook. Nani mbona asinunuliwe na ameandika kwa
Atanunuliwa kwa lipi? Kwa lipi?
Wewe mwenyewe
notebook?
Kwa pesa gani?
ni coward kwa maisha yako, utanunuliwa kwa lipi? Mimi nitaenda
Mtu ako na
Kwa lipi na kwa pesa
sokoni ninunue tomato
notebook na makasiriko
gani?
kuoza na nimeona
100 kila siku, anaamkia makasiriko jamani, mpaka hey, hey. Alafu
Subiri nikuwekee niekee Monster wimbo.
Mluka kuma amka, ona tuko ligi, tuko B1. Ligi B1 mluka kuma amka uwe.
Niweke ile nyimbo ya Monster. Ngote. Ile wanapenda abaji abaje abaja abaje. Ngote. Eka hiyo baby.
Akisi unikumbushe inaitwaje?
ilikuwa inaitwaje? Ni mabosi eti sisi ni mabosi.
Ah ah, sio hiyo.
Oh, oh.
Abaje abaja. Komando, komando,
Jamani, Monster nikumbushe
Oh, komando, komando,
komando, komando.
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 Ya Rochi ni zobu zobu.
Diamond.
Merubita yake pia ni zobu zobu. Wasichana wangu wote, mabosi wangu wa kike wote ni mazobu zobu. Komando, komando, komando ya bosi kama bosi. Monster kama monster.
Tajili kama tajili.
Thank you. Tajiri kama tajiri. Kudare. Eh.
Amsheni malaya mzee.
Tunaramba matako kwa watu wenye hela. Oh, nimeshinda hapo.
Amsha mala ya mzee bwana aone asije akaenda kurukia chuma anguke na shingo sahii hataki kuchanga.
You choose me and Monster anytime over Sakena. Hello. Hey. Wacha mkanyage kabisa ishiwe na huyo Sakena akose kupumua. Takataka ya mwanamke.
Hi Farid. Mhm.
Oh, lakini Roche.
Antia mwana mrunaba kwa sina maana mwandu. Nasikia antia anatuzumu eti. Ndo namsalimia hapa. Kinyumbani.
Kwanza alikuwa anaongelesha nasikia na Shali kwa hiyo lugha yenu nyinyi maduanzi wawili.
Ndio, ndio. Ni mtoto wa shangazi yule.
Muna yani sijaiona wataita hivyo.
Ule unajua ni mtoto wa shangazi yangu nani Roch.
Wewe Magda unakumbuka venye huyu alikuwa broken usiku?
Niacheni jamani, mimi mkinitajia boyfriend wangu mmenigusa.
Mpaka alikuwa analia.
Ukitaka kuona weakness yangu just mention my boyfriend.
Yaani kuvunja morali.
Huyu ni mwanaume ambaye hii TikTok mzima ndio mwanaume mmoja atasema najua Miss T ni huyo. Alafu mje mumwingilie hapa ati naambiwa ati Daisy anasema nini Roy?
Ndio komando.
Ati mwambie atusalimie Shem. Atusalimie kama usi don't care. Ni mwambie usi don't care.
Hebu ngojea, ngoja nimwambie Roch kitu. Roch, umeona komando ameingia. Komando.
Raven mute. Raven mute.
Wacha nikwambie kitu. Yes. Jana
Na network mbaya hata huwezi mzoom.
Alafu unajua nashinda nikimute ya microphone yake ana unmute.
Huwezi mzoom. Hata mimi
Nashinda ni na mute.
hata mimi nimejaribu mara karibu 15, hata ameanza kunichosha tu.
Network si mtu mdrop tu akiwa ready atakuja.
Eh, akiwa ready apande.
No, wewe ulikuwa umelewa.
Hai, hatutaki disturbance.
No, wewe ulikuwa umelewa. Sikiza, wewe ulikuwa umelewa.
Monster,
Mimi niko kazi, siwezi ongea sana.
Charlie alikuwa gagged. Alikuwa gagged na kina Sakena na Anti angeongea.
najua nilikuwa nimeelewa, lakini mimi singeingia pale. Unajua mimi mara ngapi nilikuwa napita ile live, hata Rocha anajua, lakini nilikuwa nimeelewa, lakini nilivyosikia naingilia, imagine Sakina anasema ati Hancho ni imaginary boyfriend.
Sasa wewe ngoja nikwambie kwa nini wewe
Hancho wangu ni imaginary boyfriend.
wachana naye, wachana naye. Sikiza nikwambie, wewe kwa nini ubegi mtu akuunblock kama mtu kama ati unajiibisha?
Nani nilimwambia ni block?
Eh, wewe uko wapi wewe?
Hapana, sikubeg, nilisema uliniblokia nini? Nilikuwa nauliza ati.
Kwa nini? Kwani wewe mjui ati wewe? Usijiaibishe next time, usijipeleke mahali maadui
Mtu
Ah,
wamejaa.
Usiaibishe.
amekublock uende ukamuulize.
nimesikia kaka, nimesikia.
Ya, wewe sio komando wala sio nini Roch ama Magda. Usijipeleke mahali kama hapo utakanyagwa.
Yeah, ni kweli.
Anyways, yeah.
Nimejifunza jana. Usishuke Monster.
Of all the people.
Monster usishuke.
Imagine. Wifu.
Naam.
Tengeneza circle yao.
Watu wapi nguvu mtu acha akikublock uende ukamconsole umuulize kwa nini amekublock.
Ah?
Ati imagine kwa nini ati you know ati I love you Mike.
Yes.
Nasema vile washatengeneza circle yao. If they want to make that circle strong, waanze sasa kufightiana wenyewe kwa wenyewe. Wakae hapo wenyewe kwa wenyewe, wapiganiane vita wenyewe kwa wenyewe. Timani na timu Msoto wakae kando. Timu Mbambanyo this side. Timani this side. Yes. Alafu sisi timu Vizia tukae katikati.
Tuna balance equation sisi.
Kabisa. Jamani, msijifanye hamjaona. Haters ndo naongelesha. Msijifanye hamjaona niko na Lion na niko na Together Forever.
Hi darling.
Hebu sikia huyu mshenzi amepanda pale, mama matiti kubwa yenye imeoza.
Nikamwambia hao wanaishi na wewe kina
Yeah.
tena, na nikamtajia mpaka jina na nikamtumania mpaka maaudio. Kwani masaa 24 alifika.
Na anaongea wapi?
Huyu naye atakorogewa sumu apewe na anwe huyu akisema ilikuwa ni maji ya kunywa.
Huko amepanda kwa Misti.
Anaongea kuhusu
Nakwambia Namacha, natoka kumwambia one day ago. Misti, next ni wewe.
Anabella anaongea
Umeona vile wamemkoroga nani Roch, next ni wewe. Kwani imepita 24 hours?
Haijaisha.
Aliniambia by the way Bella.
Mtu nakwambia mpaka mtu yokutajia mpaka chali yake tu umekazana Mnigeria, Mnigeria, Mnigeria alimwacha kitambo.
oh, anaongea kuhusu
Ama ujui nikwambie nini?
Anacharaza Sakena, I think so.
Upo
No, uliniambia hata Rose kwanza jana, Rose aliniambia jana jana kabla nipande hapo aliniambia
Anaongelea nini stori zake na hata hatumjui? Ah.
ah, wewe usiingililie.
Mnigeria aweza kuvumilia mtu akau ipo chimanyoya.
Mwacheni kama ni gusi tunawaacha.
Habari ndio hiyo. Yafaa msuteni Roch mpaka yamwingie huyu, kesho utajifunza tena.
Mwacheni waongee, sisi tuko kivyetu.
Na usiende kuomba msamaha da ulizalikana na Wakamba wa lini?
Wala unaona
Ulizalikana na Wakamba lini?
hapo sasa
Ukazana da ya kujuana mtandaoni.
mimi ni ile heshima, ni mkubwa wangu, ni heshima, nikimwita da ni mkubwa wangu. Jamani, mkiacha huyu Bella sasa huyu Bella na huyu sasa Bella huyu mnayemwona naongea hapa Roach, najua umjui Bella.
Mkubwa wako na hakuthamini mtu ya kutusia mpaka mwanamume wako bado uko hapo sijui nakupenda sijui nini, wampenda nini? Mtu akwambia I don't care, sijali, wewe ukazana tu.
Pale alikuwa yuanisuta, maanake alikuja kukanyagwa kwa live yangu mi nikiwa hapa sikumprotect. Sasa mimi nilikuwa naelewa uchungu wake, unaelewa? Hapo nilikuwa naelewa. Na niliambiwa nilikuwa nachekesha maskini.
Unamprotect kama the same people si walikuwa na kuaddress hapo kwa Shali. Wewe naye tumia akili bwana. Shali alikuprotect.
Hata wewe si kila siku huwa waadresiwa kwa Miss the One wapi wapi wanaku
Hakuna cha double standard hapa. Kwani Sakina ni aliishiwa huyo?
Lakini guys, wacha niwaambie kitu, Roch Misti yuko hivyo. Hata nakumbuka siku harusi yangu alikuwa amewasaidia kugawanya chakula hall, watu wanamshautia huko kwenye washautiwa ndio yapeana
Naambia wewe ndo mgeni wa heshima unaganya chakula. Msinamasha huwa akiolewa watamu. Mimi ndo nilikuwa ni mimi mgeni wa heshima, ila mimi ndo nasaidia kuganya chakula, nasaidia kazi zingine ambazo sifai kufanya.
huko kwenye watukana ndio wapeleka chakula.
Naambia mimi siti kaa chini, naambia wacha mimi nifanye. Niko hivyo.
Good Samaritan.
Lakini kimeniramba TikTok naye nimekoma.
Umeona Misti, Misti, ngojeni waambie kitu kuhusu
TikTok wacha na mimi nitoe mabawa yangu.
Kwanza
Kuna la
Misti.
nilikutumania, ngoja.
lipi ambayo.
Unaona Misti ako na weakness moja ya uoga. Hayuko, she's not that strong. That's why unaonaga mtu anamuingililia sana alafu anaogopa. It is high time ameamua kuingia katika ulingo wa TikTok na kuamua kuwa mjasiri na kuwa mtu wa kwenda live. Usikubali kukaliwa na mtu yoyote. Simple. Yes, she's very weak. Na hiyo naye najua. She is very weak. Huyu ni mtu mwenye utakuwa naye kwa team, but utakuwa naye careful because ni mtu lazima muonyeshe njia. Usipomwonyesha njia, atawakuja waibishe abaki huko nyuma. Unaona hata saizi anajulikana weakness yake, unaweza kuta hao wenye ambao wamekosana nao watamfuata kwa inbox wamuongelesha, oh, kwa hivyo unaenda kuni nini? Tusikia dadangu, mimi hata sina shida. Dadangu sawa, nisamee nilikukosea, basi yaishe. Hiyo ndo shida ya Misti. Misti si mtu mwenye ambaye unaweza kurely on her 101%. Utajikuta uko peke yako. Yaani ni wale watu you can't rely to them, like you have to like uwaonyeshe njia. Cause first of all ako na roho nyepesi. Hiyo ndo shida yake. Na si shida, hiyo ndo mtu ni maumbile yake by the way. Hajui sisi real us tunaachaga kwa mlango wa TikTok, then tunakujaga na another personality. Cause ukikuja na your real personality, kila mtu atakuonea, kila mtu atakuvioga, kila mtu atakukanyaga. Ndio maana utakuta ukikutana na mimi outside here, ama ukikutana na Tiffy ama Kiki ama Chemo ama Time hapa nje, utamkuta si yule. Mi kwanza watu huniuliza, Mwakio ni wewe ama ni mwingine, because mimi niko na personality nyingine huku nje. But when it comes in this TikTok, when you bring that personality, outside personality, people will step on you. Now Misti hajui kubadilisha personality, anakuja na her real personality. Ndio maana kila siku anaingianga cha kike. So unaona alikuwa anakaa hapo ati unaingiliwa boyfriend yako. Mimi boyfriend yangu aingilie mtu mwenye ananitia, akutombi wewe ananitomba mimi. Alafu ati wewe ndo unaniaddress mimi kuhusu chali yangu na wazimu. Mimi nishai kuaddressia chali yako? La hasha. Unapata nguvu ya kuniaddress mimi? Hivyo ndo haya maswali ningeuliza. Unapata wapi nguvu ya kuniaddressia chali yangu?
Rule number 1, unapata wapi nguvu ya kuniadresia mwanaume wangu? Anakufanyaga? Anakufanyi? Sasa what are you going to do? Tuheshimiane tafadhali. Talk about me. Don't talk about my guy. Mna la ziada la kuniambia? Wangebaki hapo wakiuma vidole na nini. Na mimi nimesikia na fununu zimenikujia hapa kwa inbox ati wewe Sakina na ati mlikuwa mnataka kumwambia Miss T asikuje kwa birthday ya nanio.
Auntie, auntie.
Yes.
Rudi calling yako Nyako.
Nyako.
Na kila kitu.
Nyako ameona umepewa universe, ameenda huko kusema supportiwe nini children's home, sijui ni children's home. Jamani, Tiffy na JBL.
Jamani, na mimi
Tiffy.
Nyako, cha kuchekesha, kuna kitu ulisemaga, hiyo kitu nasemaga kila siku na kanyaga Menes nayo. Nyako, kuna siku Menes alifly kwako. Nyako ukamwambia Menes, na wewe Menes unapita hapa na level za kike.
Level 37 watu wachie.
Ati level 37 ni wanawake. Nakwambia kitu nakanyagaga nayo watu ambao usiambie hii level ya.
Hata Menes huyu huyu nilimwambia hii level ni ya wanawake.
Sasa ndo nasema huwa nakanyaga Menes nayo, namwambia huyo Nyako alikwambia hii level ya kike, walisema wanaume ni level 40 kwenda juu.
Yes.
Ati level ya kike watambia hapa. Hizo ndio level sisi za kina Misti tutembee nazo. Nyinyi wanaume level 40 kwenda mbele. Ala.
Hapo sasa. A real man ni level 40. Hizi 37 watu wachie sisi.
Watu wache sisi wanawake, nakwambia kitu huwa inanimaliza Nyako. Nione mwanaume anaringa level 38, 37, 36.
Na si ndio ukweli?
Anzieni 40 kwenda mbele. Sisi wanawake mtu achie level ma 38, 37, 36, 35. Sisi wanawake.
Hapo sasa.
Nakwambia namkanyaga Menes na hiyo kila siku Nyako, kitu inanichekesha yani. Nyako, rudi kwa ground, hiyo ndo calling yako.
Narudi kwa ground jamani.
Tutakusupport Nyako. Tutasupport.
Ati before kusupport ulipeleka 16 million cannot be collected on TikTok platform.
Nyako na yako ulivunja rekodi haijafika bado mpaka sasa.
Pengine kwa benki kuu ya Kenya. Wana TikTok watoe 16 million wapi? Uko na akili kweli?
Waitoe wapi Nyako?
16 million itoke wapi? Hii TikTok ilikuanga na pesa na hatujawahi fika 10 million, hatujawahi fika.
Hakuna. Hakuna. Aona Faridi wako ya kutetea hapo chini.
Farida anasema ni nyamaze, wacha ni nyamaze.
Lakini uongee vibaya.
Watu si wananitafuta jamani, hamjachoka?
Ndo tumeamka Nyako, tunachukua na nini?
it's mute.
This time 20 wacha sikuti.
Hao ni watu wangu bwana. Hao they're my G's.
Inshallah, inshallah.
Wacha nikwambie, Monster and Roach are my G's. Yaani hiyo naye siogopi kusema. Unajua acha nikwambie, mimi nikishaingizaga miguu zote miwili huwa najua. Mimi siwezi sema ati Roach is my G na najua si G bado hajafika kwa G. Basi oh. They are my G's. Woo. Oh. Kujeni tukunywe oats, fungueni mdomo. Haina sukari. Na maziwa ni ya plant. Meza.
Nikome.
Adabu.
Wewe shika shika Oreo, nakula Oreo. Ha.
Like you are not fair. Walai. Basi kuna mtu anaifanyaga hivyo hivyo hapa kwa nyumba. Ati hivyo hivyo. Fake.
Sasa unakula kama kashosho.
Tunaambiwa
Unajua shosho ndo unakula kama michemusho na machakula zenye hazina taste, hazina chumvi, hazina sukari.
hata usiseme. Hata siku hizi najifungianga nisione watu wakikula. Tunatamani. Anyway, wacheni niwaambie. Mwakio si nini hiyo? Wacheni niwaambie kila mtu na bahati yake. Unajua silalie bahati ya mwenzio, si ndio?
Kweli.
Time ngapi na vile alikuwa anarusha mabomu.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni ukweli, kila mtu na bahati yake.
Time.
Wewe time waende wapi jamani? Na unajua leo hata nimeshindwa kutoka. Unajua nilikuwa natoka jamani.
Leo ni kutamu siende.
Wallahi anti leo.
Lakini unajua siku imeanza vizuri. Sote hapa tumeoga, si ndio? Kila mtu hapa unajua tumeoga. Ndio maana nyote imeng'ara.
Jamani, sisi tulianza na nyota saa 12 asubuhi, saa 11.
Wewe na time.
Saa 10 sema, kwa nini unatoa hizo 2 hours?
Mimi na time. Anti, kwani nilikuamsha saa ngapi? Si ni 5?
Saa 10. Mimi niliamka saa 10 nikianguka na kurudi kuanguka na kurudi ilikuwa saa 10. Acha kutoa hiyo kitu.
Oh yeah. Ukikosa, oh, okay, sorry ma.
Ulikuwa unaanguka peke yako.
Eh, anapanda yanavumburuka huko, ndio maana nilikwambia refresh live.
Ah, kila mtu, watu wengi,
Na shida ilikuwa ni nini?
watu wote walikuwa sijui, I think kulikuwa
Na bado tulikuwa na nyota. Hey, mtukome jamani. Sisi watoto tuna baraka zao, yani tumebarikiwa sisi.
Nani
Hatuhitaji kuzunguka na platform 1,000 tupate gift hapa hapa nyumbani tu, hapa hapa kwetu home.
nyumbani kwetu?
Huyo ni muuza kuma, ni muuza kuma una address.
Sisi tunaishi Lamu. Sisi tunaishi Lamu.
Eh, sihitaji kudadia birthday za watu jamani, nipate gift hapa hapa nyumbani.
Jamani, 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 Nyako ameenda kuannounce ati sasa foundation yake inaanza tarehe gani? Jamani, umeona tu Simba imetumwa na nini? Ah, msiwe hivyo.
Ah, kabisa jamani. Muniachie tu nyota yangu.
Si tabia nzuri.
Anafukuzana na magifta.
Anti, acha ni mute mama, nimekuwa nikirant we, acha tu. Acha anti ni mute nipike kidogo tu. Okay?
Wapika. Oh, sasa ni saa 7.
Hati kutoka asubuhi time hata kitu ina
Ni acha nipikie watoto lunch.
Hey, hata regret kunitapia hiyo comment hapa leo.
Acha niwapikie wasije wakasema nimekuwa nikirant.
Until that was so unfair, si ndio? Sema tu kweli.
Hiyo si poa.
Ipi? Unfair aje?
Anamaanisha venye amekuja kwa alikuja alikuja kumwandikia umbwa kwa comment.
Si unaona nimesema hapana, mimi sikubali.
Hiyo si poa. Hiyo si poa.
Unajua like hata mimi kama singeongea kesho, but acha niwaambie guys, I really respect these girls. Nawaambiaga daily. Imagine mimi I was sleeping deep asleep and Kiki nyote huwa mnakaa, lakini sasa acha niongee incident ya jana. Kiki amekaa ameshikilia live, then nikuje nianze kusema ah, kwani ulimfanya nini nini nini? Ah ah, hata kesho atanikalia hii live. Sakina sasa nikimwambia kuja kae live yangu anaweza?
Never. Mm-mm.
Hawezi. Lakini hawa ni nyinyi nakaga na nyinyi hapa kila siku. Kiki ndo amebaki na live. Nitamwambia amefanya wrong, na ni mtu akitaka kutukana mtu yote wetu hapa, ama hata mimi akitaka kunitukana, akitukana kwa live ya mtu mwingine, it's okay, well and good, I don't mind, but asitukane mtu kwa platform yangu, siwezi kukubali. Hata kama huyo mtu ana makosa aje, hautamtukana kwa platform yangu. Kafungue platform yako, mtukane kwa platform yako huko mahali ambapo unajua mimi sitafika. Lakini kama hapa kwangu hatunatukana mtu alafu nikuachie, I rely on these girls by the way. Na ndio maana unaona tuko as a team. Mwingine amepata bibi hatumuelewi, ameshashuka na bibi yake, wanaenda kutongozana huko. Hey, bora tuletee mazuri. Bibi ya Ruto umepotelea wapi lakini?
Alafu acha nikwambie auntie, the fact that alikuwa unajua mimi hata nikikuja TikTok jana auntie, nilikuwa nimeoverdo juzi, so jana nililala, nikifika nilifika saa 5.
Umelala. Unajua mimi nililala kabla hujakuja Kiki.
Yes. Eh, we sikukupata, nilipata Chemu akaniambia auntie ameniapply like 1 hour ago na ashalala. Nikakuja nikapata Masai sijui anazoom wapi, nikamwambia Masai, let me help you. Nika take over, tukakaa na Chemu hata sikujua sijui alienda hata kulala aje, nikabaki peke yangu. Braven akakuja. Saa hizo tu Braven amekuja, hata hatujakaa, ndio mjinga. Nikajiuliza yani huyu is it mimi? I was like alikuwa hapa na Sudo na anasikia na analyzation yangu, but she expected me to favor her. Wewe umetukanwa the whole day. Nikamuuliza umetukanwa na kina Ati mpaka sahii nikizoom umetukanwa the whole TikTok, lakini umeniletea makasiriko yako kwa nini? Alafu mimi let me tell you auntie, no one should ever blame alcohol kwa kunitusi bure because sijawahi mtusi. Never blame Sijai we mute Braven, sijai mtusi na sijai mkosea heshima. Ingekuwa hata nimemwongelea vibaya angeniambia oh, this and this day uliniongelea hivi ama ulisema hivi. Apart from analyzing her, sijawahi kuwa na any connection na yeye. In fact aliwahi kuja kunitusi hapa ile siku nikicharazana na Chemu, Ile siku ya chai ya Chemuna Kanairo sijawahi sahau. Alikuja mpaka hapa kuniita mnafiki. Akikuja kutegea Lions. Sasa sifikiri, sikujua ni Lions alikuwa amekuja kutegea. Akakuja hapa hapa nyumbani tena akaniambia, "Kiki, wewe mnafiki," nikanyamaza. Do you know hiyo kitu niliweka kwa roho mpaka wa leo. When she came again to disrespect me, I was like, oh, kwa hivyo ni juu last time nilinyamaza, you're still doing it second round. Kwa hivyo unajua chenye unafanya. Na sijaiona akitusi mtu mwingine hapa. Kwa hivyo ni mimi ndio mbo wako. Ah, nilimnyorosha. Alafu aambie nipandishe nikutukane.
Yeah.
Nikamwambia ndafungua kwako unitukane.
That was wrong.
Yeah.
Very wrong.
Ama juu anaonanga mtu anakesha anafikiria ni mbwa ama watu hawana kazi ingine juu anakesha. Anafikiri watu unaweza enda ushikie mtu platform bure.
Mimi hata nibreakia simu yangu.
Let me ask you, auntie. Naweza amka niende nikaketi kwa platform ya mtu bure na nimshikie live?
Na unalipa rent. Hey.
Ehe. Naweza enda nikae kwa mtu tu kabisa hivi tu ni Zoom the whole night kama mjinga?
Mimi hata niharibia platform yangu. I want to tolerate.
Hebu asinione kama mjinga, asifikiri mimi siwezi uza kuma. Eri nikeshe hapa live nitoke na 2K yangu, lakini si eti nipeleke kuma huko ikakulo for bei. Ye generation yake ililaaniwa, yangu ijelaaniwa, yangu imebarikiwa. Nikiamka hivi hata kabla nitoke kwa nyumba, pesa ishaingia. Hata nikienda biashara, kila kitu inajipa juu niko na Mungu. Mimi asiniletee laana zake za umalaya.
Kwani ni modi huko? Nakuwa shaenda kaomba umodi huko akaenda kublock hata utaniblock.
Wana nini? Nyakosi alikuwa anaongea sijui Lady J amekuja kufanya nini kuvuruga. Sasa wamepandishwa wote. Yaani nini universe yako anti inaonyesha wanafiki for real.
Watasip leo wote, wanajua ya anti hajasip.
Yani enough.
Ya anti hajasip jamani, nyumba imejileta general. Yani you know when you have pure
Imagine.
Mimi si wanaonaga wanatumiaga gift jamani.
intentions different.
Mbona mimi wasifatagi gift zao na mimi wanaona wanatumiaga magift. Lakini mbona watu wako na tabia zenye ambazo
Si ndio unaona wewe ukipewa gift kubwa mtu
Sasa
hazieleweki.
anakujanga hapa kuuza sura.
wamejipeleka huko wote.
Eh, leo utaona watu wageni wageni hapa utashtuka.
Kazi ya Mungu, kazi ya kanisa. I am
Ngoja niweke hii, naona picha ina shake.
any
Eh, imeshake sana by the way.
back to the church.
Utaona wote vile watajaa hapa leo. Yaani watu wako na wivu anti.
Yule anafikiria nime na kumharibia mipango zake za kujenga ghorofa, naomba kuja polepole.
Ala,
Haya, nimemaliza.
Mpaka ameenda
walianza wote pamoja, walifika wapi?
Tuchekesha.
Nani hao?
Si walianzanga kuomba michango pamoja, at least mmoja anaonyesha nyumba, yeye anaonyesha nini? Ama tena anaanza fresh.
Inaitwa Kennedy Jacqueline.
Hey, it's very funny.
Na ako na echo.
Amedrop na network.
Yaani wameenda kufuata gifters, my lord.
Misi, ni echo, nilikuwa natoa echo.
Walikuwa wanasemaje?
Nafikiri sasa imeenda.
Wewe ndio ulikuwa
Imeenda.
Imepotea.
Sasa uko sawa.
Yeah. Sasa
Hapa si unatakanga tu Zoom pekee, si unaenda huko kama utaki tuongee, ai tukome bwana.
Hata sisi tukiongea kwetu ni sina network yellow. Mbona siwasikii?
Wanasutana taratibu lakini wanasutana. Sasa unaweza unawazungu unaweza fikiri wanaongea nonsense lakini wanasutana.
No, ni Team Tappers every time tukiongea Zoom, Zoom, Zoom.
Aende akasikizie huko.
Hatukome. Usifanye nikapanguza jina yako pale niliandika.
Kila uvundo yake. Asanteni
Between me and you, who looks anyway?
Ngoja niangalie kwanza Team Tapa ametap ngapi.
Even just from seeing somebody on the screen.
Kozieni na mshahara.
Between me and you, who can smell on the camera?
And are you now that addressing it directly?
Between me and you, who looks smelly?
What?
Okay, so now you're addressing it directly, eh?
Madam, Madam Magorofa, Madam Mashule, Madam Conwoman. Between me and you, who looks smelly?
Matajiri, welcome. By the way, Nyako, welcome kwa platform ya matajiri. Najua umekuja ombaomba msichana.
Smelly, smelly human being. Sura kama mkundu yangu.
Umekuja kuombaomba matajiri, welcome.
Who looks smelly? Unikome, idiot. Kono watu polepole.
Yaani we Rocha ongei na Monster
Ingia, hii TikTok ni ya kila mtu.
Ah ah.
Umbwa.
na wako hapa.
Bring it on.
Sasa natusiwa, sasa unanitusi.
Kietokinyi na ujifunze kupanguza matako.
Basi wanajua wao ndio target anti, si wao ndio wametuma gift hapa.
Haya.
Si wao ndio target.
Sasa ukishamaliza wacha nichukue mic. I hope utani interrupt. Sasa kenye nasema ni hivi.
Wanataka hizo coins za juzi walandie, siwapite.
Kazi ya Mungu guys, this time muangalie hizo ma account mtu anadhani atatumia Charity kwa kuwaibia. Ametoka shelter juzi, kwa hivyo angalieni hizo akaunti very keenly. Ukitoa 5 bob unauliza accountability. Anyway, mimi na utajiri yangu, acha nikae nitulie. Matajiri waongeangi sana. Okay.
Na matajiri hawarukangi kwa kamera wakisema tap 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 double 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 double, wakisweat, wakitukana wana Ethiopians, wakikuwa trash like the last piece of shit.
We ni nini wanagwaruzana?
Niondokee takataka hii.
Okay, sawa sawa, lakini for now hakuna kitu natoka nayo hapa baby girl. Kaombe kwingine, omba omba.
Misi atanitumia M-Pesa.
Ndio.
Misi ni mpenzi wangu, kama ndio inakuchoma kakojoe ulale.
Ala.
Mbona umenifuata? We ndio umenifuata hapa, mimi sijakufuata.
Okay, so umepata M-Pesa ni yako ya kutumia ni oh, so now you're a pain in my nyash.
I'm a pain in your ass. I'm a pain in your ass. 50 years old, retired teacher, jumping on the screen like a monkey. Idiot.
You are now a pain in my nyash. Say somebody who mwenye ali hey, ati uliwekwa mpaka uliwekwa ukaoga.
And you are jumping on TikTok screen like an idiot.
Imagine mpaka mama mkubwa anaoga kwa live.
Useless piece of shit with 1 million graduation.
Mimi sita kutusi Nyako.
And I am a graduate. I went to Kenya. We hizo ujinga pelekea villagers wako, sawa?
Nyako tusi mpaka utosheke.
No wonder unaishi kwa island where there are only hyenas.
Wa?
Piece of shit.
Yeah, tusi mpaka utosheke. Tusi mpaka utosheke.
Umbwa hii, you are a pain in my ass and I'm gonna kick your ass today.
Aha.
Between you and me, who is the ugliest? Koma kumanina wewe.
Ah. So the ugliest, the smelliest, what else? Endelea.
You've been a pain in my ass. Na nilikutana na video ingine umetengeneza afresh about me and I don't like it.
I don't like.
Unanichokoza.
Ah,
I try to
Yani
anakuchokoza.
play with you tap tap.
Victim
wameokota vita zao waende wakapiganie kwa Misti, kisa na maana wameona nani Roch yuko pale na Monster, right?
Victim.
Wacha tuwasikie wapigane baby.
Me, I have nothing, but we live the same lifestyle on TikTok.
Endelea, endelea.
How about that? I pay rent, you own homes, but we still jump on the screen like monkeys.
Ah, so you have nothing. Uko na lakini but you have clothes. Nyako uko na nguo na viatu.
Eh, niko sina nguo, siko na nguo.
Uko na nguo na viatu. So you can't say you have nothing.
Eh, what do you have? And you still jump on TikTok like an idiot.
Uko na nguo na viatu.
What do you have? What is the difference between you and a pauper?
Umeinvest kwa nguo na viatu.
I have schools, I have this, I have this.
Ah,
What is the difference between you and a pauper? I made it in life. Na bado unachemsha mkundu the whole day kwa TikTok.
you did. You made it in life.
Umbwa hii, uniaddress tena.
Ah, ukitosheka uniambie, ukitosheka na matusi just let me know. Sitakutusi. You know when someone is already down, you don't abuse them. Nyako, you are down.
Behave like the victim. Na wewe ndio huwa unaniattack.
Eh, of course lazima
You are the one who attacks me. Una renovate nyumba na pesa za tap tap. And you were in London for 100 years.
Oh, pesa za tap tap ndio natumia. Nikuulize.
Jesus. Uko na akili kweli?
Ah.
You are doing everything with TikTok money. What money do you have? You are a rich woman. What money do you have?
Uh-huh. Okay. Lolo mind ndio kanya address.
You are a beggar like me.
Vito huyu siwezi muaddress.
You are a beggar.
Huyu siwezi muaddress.
You are a pauper.
Okay.
Yes, you are a pauper like everybody else here. Otherwise utakuwa kwa ofisi minding your shit.
Okay. Okay. Endelea.
Ukiona mtu akianza project kwa hii TikTok, ni kama TikTok ni ya watu wa kwenu. Go and please your villagers, idiot.
Ah, ah, siwezi mkanyaga Mandi, sikanyagi Puma sahi.
Go and please your villagers wenye utawashtua na hizo English zako za shirigibiri na uvae nguo za crippling pole pole, learned idiot.
Wacha ongea atosheke. Aha. Ah, okay. Goes a crippling. Aha.
Enda ushtue villagers wako, not people on TikTok.
What else? Nini tena? Umesema ugly, ananuka, paupa, nguo ya crippling.
Una tap tap screen like everybody else. Uko na pesa gani wewe takataka hii?
What else? What else, Nyako?
Uko na pesa gani?
Give us another one.
Na by the way, endelea kulipa au ma analyzers wanitukane. Endelea. I know you so well.
Oh, nalipa analyzers wa kutukane.
Hawajakanyaga vizuri.
Aha. What else?
Go and pay wanitusi like I care.
Victim. Aha, endelea.
Huyu mama, wivu yako sio tofauti na mchawi.
Niko na wivu. Okay, endelea.
Wewe na uchawi hamko tofauti, mko the same.
Niko na wivu na viatu na nguo. Ah, endelea, continue.
Na nguo zangu na kiatu zinakuuma.
Aha.
Viatu na nguo ndio niko nazo na wivu, si ndio? Aya, endelea.
Inakuuma Zara, Zara inakuuma.
Endelea baby girl, endelea baby girl. We are listening.
I don't only own Zara, Lady J.
You are entertaining us.
I own a heart of gold that helped the needy.
Continue.
Okay? I don't own gorofa.
You have a heart of gold.
I don't own a school with mabati inaserve watoto nyoyo.
Uh-huh.
Sawa? Get a life.
Uh-huh.
And userve watoto nyoyo polepole ukikoni watu wa TikTok.
Okay. Okay. Uh-huh.
Eh. Enda kwa sababu watoto nyoyo.
Okay.
Ukiambia watu vile you are saving a girl child. Idiot.
Okay. Yeah, endelea.
Tactics of conning people to fill your bank account.
Continue. Continue, continue.
You are a teacher 50 years in London.
Continue.
What did you go back with to Africa?
Mm-hmm.
Apart from tapping the screen and double double and triple triple.
Nothing.
And people call a lady cheers.
Nothing. I went back with nothing.
And ukapanguze matako.
Okay. Mm-hmm. Endelea.
Mama kona mavia green. Enda weke kinembe yangu kwa screen like I care.
Oh, sasa ni kinembe. Imefika mpaka kwa kinembe.
You were part of that project of kinembe, hata usijifanye ni kama una kinembe yako.
Victimhood. Aha, endelea.
You were part of that kinembe issue. Nihame TikTok. TikTok okaham sitoki.
I was part of the Kinembe issue.
Sibanduki TikTok. Hiyo taktiki yenu haikufanya kazi. Kinembe iko Telegram na sibanduki TikTok.
Oh, I was part of that team.
Hii TikTok sio ya kwenu.
Aha.
The things I do in this TikTok pains you.
Aha, endelea.
Sitoki TikTok, Lady J, sitoki.
Ah, kwa hivyo nilikuwa nataka utoke.
Hii TikTok sio ya babako.
Mimi Lady J nataka utoke.
Useless retired teacher.
Okay.
Sihami.
Aha. Endelea. Namasha mute, namasha mute. Namasha mute baby girl. Aendelea, endelea.
Niendelee ukirekod, enda ukapanguze matako guo.
Ah, ah, ehe, nipanguze matako. Mimi nilikuwa part of the Kinembe team. Aha, what else? Nalipa maanalizer wa kutusi. Aha, what else? Victimhood. Nyako the victim. Jesus. Those tricks no longer work. Atieno, you will have to get out of your bed and go work. Hakuna mtu atakupa lion kwa sababu we ni victim. They no longer work. People woke up. Watu waliamka kitambo. Okay? So give me another. Umesema nimetoka ng'ambo with nothing. Ah, nimeishi na ng'ambo 100 years, nimetoka na nothing. Right? Si hiyo ndio umesema? Sasa ukataja mpaka mashule zangu na magorofa zangu. Nyako uko na wivu ya kishetani. That's why you know everything that I own, woman. Nothing that I own, woman. Okay? Stay in your little flat with your shoes and your clothes as your only investment. Umekuja kuomba kwa matajiri, kaa kwa kutulia, omba polepole.
I have a title deed.
Thank you very much.
I have a title deed.
A title deed that you are given, you never bought, but darling, go try selling it.
Yes, it belongs to me and it is in my name.
I deal in real estate.
Taja mpaka hiyo, taja mpaka hiyo, taja mpaka hiyo.
I also got given land by Hodari Homes.
Ukitaja viatu, taja mpaka title deed.
Hizo lands hazinanga hizo, hazinanga hiyo value.
I own a title deed on my name. How about that?
Anyway, this one is a beggar. Let me mute guys.
Mute the title deed.
Wacha nikae na matajiri.
A beggar calling a beggar a beggar.
Matajiri wenzangu, wacha nikae kwa kutulia.
A beggar millionaire calling a beggar a beggar. Are you listening to yourself?
By the way guys, by the way team, wachani niwaambie tuko na nini function ya Raf Muli on the 12th of December.
Are you listening to yourself?
Sasa tukishamaliza kwa Meru Priti, tuko kwa Raf
Another scheme of begging, begging, beggar, beggar, beggar.
Tanguruma kwa kunguruma. In fact, Boscan sijui nipeleke nini universe. I don't know. Jesus, I don't know. Guys, tupeleke Boscan universe hapa tupeleke nini hawa? Yaani wacha matajiri wanakaa kwa kutulia. Let me mute guys.
Mbona unaleta jina za watu kwa hii mix? Why are you mentioning people kwa hii kitu?
I'm just reminding our
Don't you think you are trying to trigger people that were not involved?
team the functions that we have. We have very many functions.
Why are you tajaring people watu hawakukuwa involved?
The lions.
Eh?
Sawa, we have very many functions.
Why? Why? Hiyo strategy naiona bana.
All we talk about is lions and universes.
I'm not falling for it. I am addressing you, Lady J.
Thank you.
Mkosa kupanguza mkundu, wewe ndio ninaku address. Wewe, wewe, wewe. We are not including anybody.
outside me and you.
Na tulishamalizana nayo Nyako, nilishamaliza na wewe.
Thank you.
I'm just reminding our people we have functions zingine.
Thank you so much. Nani, hebu nendeni na udaku zenu Misti, nimemaliza.
Yeah, Lady J alishamalizana na wewe kitambo.
Bye.
Yeah, thank you. Anyway, wadau, wacha ni mute. Miss T, chukua maiki, hebu koma, wacha kunyamaza. Ala, chukua mic.
Asi nilikuwa nawapatia nyinyi mic we na nani na Nyako. Mi nilikuwa na nyamaza, nilikuwa siwezi kuongea kitu, nilikuwa nangoja mmalizane alafu mimi nitazungumza.
Yeah, ni sawa, tumemaliza baby girl. Chukua mic.
Mshamaliza eh?
Kuna mtu ananiambia Lady J enda kazi pia. Hapana baby girl, I run schools, okay?
Ngoja ngoja, Lady J, nipe maiki.
I'm a director of schools.
Nyote wawili uwaizi. Wewe uwaizi ulichangisha watoto kujenga shule, pesa nusu ukala ukajenga nyumba yako. Nyakona yeye ni mwizi kivyake. Nyote wawili waizi wawili mmepatana. Nyakona yeye girl child food, girl child food, ameenda kununua ploti. Kwa hivyo wawizi wawili jibizaneni, mkimaliza sisi tutachukua mic
Ah, wewe mimi kununua
Ah, ah,
tusonge nalo.
plot jamani.
la, la.
Ah. Mimi sina plot. Ah. Mimi plot yangu ni ya kupeanwa for free, si kununua jamani. Ah.
Alipatiwa siku ya birthday yake tena zawadi.
Mimi nilipewa for birthday present jamani, mimi sikununua plot.
Ya
Huyu ni mwizi wa 16 million. Minaj Bella, wacha nikwambie huyu ameiba milioni 16 na huyu ni mwizi sugu.
Hata sio 16, ni milioni 100 Lady J, wasahau ni 100 million.
Wacha ni mute. Ni mute, ni mute, ni mute sasa.
It is 100 million, baby girl, 100 million.
Amekuja round two. TikTokers muwe rada.
Mimi ndo nimemvuta, hajarudi Nyako, nimemvuta
Hebu watchini hizo
Nimerudishwa hapa na mwenye hii platform.
mimi.
Hapana Misti, hapana, amerudi round two kuiba.
Nimerudishwa hapa na mwenye hii
Ni mimi
Yeah.
platform.
nimemvuta chini jamani.
Hapana, si platform, sisemi platform, sisemi platform.
Na nika accept.
Nasema unarudi TikTok mambo ya foundation 2.0, wizi ya mabavu, wizi ya mabavu.
Nimerudi TikTok, kwani nilihama TikTok? TikTok nihame niende wapi? TikTok nihame niende wapi Lady J?
Ah? Oh, it is a bit charaza nyacho.
You found me on TikTok. Nihame niende wapi? Ulinipata?
Oh, nilipata hapo.
Ulinipata hapa? Your 1000 followers, you got them from me.
Hii account yangu ni ya 2020.
What are you talking about?
Nyako, this account of mine is from the year 2020.
Your first 1000 followers, you got them from Nyako.
Nilipata TikTok.
What are you talking about? Nihame niende wapi?
But my account has been here since 2020, Nyako.
Nihame niende wapi Lady J? Nihame niende wapi?
Nasema umerudi kwa mambo ya foundation Wizi 2.0.
Na nilikuweka kwa limelight ya TikTok. Wewe unaniambia nini wewe? Unajisahau mali umetoka.
Anyway, wacha ni mute haki. Mimi sitaki kuargue na watu waona mihela. Wacha ni mute.
Hey, Mayena. This one is a beggar without boundaries. Wacha ni mute.
Mnajua ule msemo wa Kiswahili unaosema walaji sadaka huwa hawapendani? Ndio nyinyi nyote wawili mwala sadaka za TikTok.
Wewe Bella utanikoma. Endelea na udaktari ilikuleta hapa.
Mimi nimechoka.
Nani amedrop ya?
Okay, my niece, I have muted.
Ah, ni nani?
My niece, nimestop, nimemute. Niece wangu nimemute, baby girl. Thank you.
We host uko hapa? Host
Niko hapa jamani, mi hata sijui kuhost. Yaani mimi watu wakianza mi sijuangi hata kuongelesha watu. Mimi nyinyi, mi ni host ila ni mohost tu, nyinyi muongee vile mnataka.
we mute tu hapa. Ah, Bella chukua maiki. Nyako na Lady Jacqueline ndio wamepumzika.
Washamalizana hao wawili.
Ah, mpumzika, mpumzika.
Turudi hapo kwa muuza kipochi manyoya aka Dubai by train Sakina. Turudi huko kwa Sakina, Dubai by train. Sakina nakwambia hivi, too late. Umeuza kipochi manyoya miaka yote hayo, kujijenga hujajijenga, ukaja kujiingiza kwenye grupu ya watu wa Masimba. Huna uwezo huo dada, uwezo huo ushapitwa na mawimbi wewe. We kaa chini sahii uangalie wenzako, pesa zako limalizia kina Kidampa wa Mtwapa, wanaitwaje wale, ile timu ile akina Kidampa inaitwaje? Nimeisahau jina. Hebu niandikieni hapo chini.
Kidampa sahii, kidampa sahii kwa tamu.
Nilishangaa juzi akimwomba Mwakio amtumie bradhake 1,000. Nikajua mama mapaundi ameisha. Kwa mapaundi no limit.
Pesa zake alimalizia kulisha wanaume wa no limit. Kumbe wanawake wa Mtwapa wanajenga magorofa, magari wanapeleka ya kisasa. Ye kumbe pesa zake. Hebu niambie vile ulivyochambwa jana na Menes, si ni aibu hiyo? Vile Menes jana alivyokupepeta na msichana wako ako kwa hizi TikTok, si ni aibu hiyo? Hebu mi nipatie na pepeto na mwanamume aina hiyo, hata afadhali tupepatane sisi wanawake kwa wanawake. Alafu akataka kuplay guilty, ati yo mwambia master, sasa ilipobaki nitajie mama, nitajie na hamumjui Sakina, niulizeni mimi, sasa alikuwa best yetu, sasa alikuwa age go kidogo, age go mwenzangu hey. Age go mpaka mbakiwa na nywele tatu kichwani, hana nywele. Age go mpaka mbaki ana nywele tatu kichwani. Wafanya mchezo kwa siku wanaume watano kwa siku. Tuulizeni sisi, alikuwa nakwambia natoka huku natengeneza pesa, sasa hii naenda kwa mwingine, nikitoka kwa mwingine naenda kwa mwingine. Kwa miaka hiyo, alafu Menes akupepete akuite majina yote yale, akwambie vile haizi jibizana na mtu wa kuzungusha sijui nyapu sijui nini, alafu msichana wako wako kwa hizi group. What a shame. Mi jana sikudanganyi, nilikuonea huruma. Nilikuonea huruma wewe mwenyewe wasema si chochote kuuza kuma, mpaka ukisikia mtu yuwa chambo akiambiwa yuaenda madanguroni washangilia waona mpata wenzako. Koma koma, group ya wewe mwanzo ulikuwa na kinyongo kikubwa na Nyako ilivyokuwa time zile, Nyako Masimba nguruma nini, ukaona ngoja ukimbilie TikTok, ukaona ndo huku na wewe utakuwa mmoja wa ati mama pounds, mama pounds, mama pounds, ukaomba 1000 utumaniwe brother. Nikasema na akitoka hii TikTok msimuone vile ati saa hii nakuwa na roho ngumu, saa hii nakuwa na roho ngumu, huwa yuaenda kulia, yualia kama mtoto. Yaani akipepetwa, tuulizeni sisi, analia. Mimi hata namshangaa sana ile kujipiga kifua yake yote, hata time hizo enzi zetu venye alikuwa akiwapepetwa, akitoka hapo hata kuja niambia Bella, mimi huwa nalia, nasikia uchungu, mimi sipendi hizi vitu, huwa zinaniumiza, silali. Mimi pia nyinyi hamkushtukizia wakati alikuwa you date online na Dr. Love, akamwomba Dr. Love 300 euro anunue viti vya kuweka balcony, viti vya kuweka kwa garden. Yaani haya maisha ya TikTok, wamwona mwenzako ameweka viti vizuri kwa garden na yeye hata ataka kununua viti kama za Mwambingu. Ulisikia wapi? Saa hii wachanga tikiti ya kwenda Kenya aende na yeye, watu wameona watu wa TikTok wamechangamka, wajenga nini na nini, ndio hiyo kuchangamka. Aona kirusha lion huku, pengine mwenzake atamrusha lion wawili, lakini watu kumbe wankusoma. Si kwa lion hizo ulikuwa yani ukazungusha ukazungusha uchange uchange, maanake kwa siku ni hiyo hiyo euro 500. Uende na huyu 150, uende na huyu 200, uende na yule akupatie 70, uende kwa yule utoke, sijui umfanya half dose. Half dose ni ile yani hupeani mwili mzima, ndo wanaita half dose. Upeane kwa huyu half dose ukamilishe huyo ni lion moja, uje utupe lion pengine hata na wewe mwenye unayomtupia lion hakuregeshei lion. Tumia akili mama, hapo ulipofikia sasa. TikTok yeye kwanza ni weak kuanzia kitambo. Hivi sahii ninavyojua vile nawaambia mimi, shoulder yake ni Bobby. Na Misti nkusikie tena ati walialia. Najua mtaregeleana, najua mtaenda kuambatana, musengenye, muambiane, mutumiane maaudio, hayatuhusu. Wanawake wote usengenya. And then huko mkasengenyane, lakini nikusikie tena ati mtu akutajie chali yako sijui ni unlewa paka waja hapa kulia kisa na maana mtu akwambia alikwambia nini? Ati chali yako nani? Imagination.
Alisema boyfriend wangu sina, ni imaginary boyfriend.
Imaginary. Sijui military.
Hiyo kitu ndio ilifanya mimi siwa sipendi kuingilia mambo haya, especially kama nimeelewa, lakini alivyonitajia mume wangu ndo nikalipuka. Ila mimi nikanyageni mnavyotaka, ila boyfriend wangu si mtu wa chai, si mtu wa TikTok, sipendi. Hapo ndo nikaingilia.
Umeona?
Maanake mimi mtanisikia na watajia watoto, wazazi ama wanaume wenu.
Mtu kama Hansho anahusika wapi na hizi mambo ya T?
Mtu kama Ansha anahusika mambo gani haya mambo ya mimi ndo maana jana nikasema anataja kila mtu, kila mtu, kila mtu.
Imagine alitajwa jana nani Monster. Yaani mpaka Hancho akatajwa mtu ambaye hahusiki na mambo ya TikTok. Nikichoma zangu hata mwanaume wangu aingiliagi hata siku moja. Na niliwaambia huyu ndio mwanaume ambaye ndio, yani huyu ndio mtu anaweza sema hata tukija kuachana nasema huyu ndio ninaweza kumuita ex. Maana huyu ndio mtu ambaye tumekutana in real life. Si hao watu wa TikTok, wanaume wa TikTok wa long distance. Huyu ni mtu ako kwa ground. Tukigombana leo, kesho tunakutana tuna make up.
Hata jana nilimsikia sana Monster alivyomwambia kuwa Sakina we pia waomba.
Anaitwa imaginary.
Sakina waomba wajidai mama mapound, mama mapound waomba. Akasema mi siombi, kuna binadamu akosae kuomba. Kwanza mimi napaka ushahidi wako ukimwomba mtu pesa.
Hamna.
Sote twaomba, usiseme uombi. Na ushahidi wako ukiomba mtu pesa tena na kuregesha ikawa shida. Sote twaomba, lakini si kwa namna hiyo.
Ndio.
Uombe inbox ikisha kwenye mitandao uje ujipige kifua.
Lady Jacqueline naye ameshuka. Hayuko hapa. Alikuwa amekanyaga na nyako akamaliza.
Mi niko ndio mbaya. Christy.
Naam.
Network yangu ndio mbaya, but I'm here, darling.
Ah, okay, sawa.
I'm here. Mm-hmm.
Nimeona umenyamaza
Mambo ni mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Wao wafanya machezo na mtu kula kitovu cha binadamu.
Nani alikula kitovu?
Si ni huyo Sakina?
Alikula kitovu cha nani?
Cha Lucy Harriet marehemu, sijui Lucy Harriet, sijui mimi nyamu mjui.
Akibela. Kwani ni mtoto?
Haki ya Mungu, Bella, Bella na ujinga.
Bella una ujinga sana.
Ukweli watu hapo chini waandike kama ni uongo.
Ai, kwani ni kitovu cha mtoto? Mtu alokufa unakulaje kitovu?
Si alikuwa wanapigana huko, mtu hapa anapigania mano limit, akaona hakuna mahali anaweza pita napo mpaka kitovu cha mwenzake. Watu waandike hapo, watu chini kama mimi naongea. Kasorina pale wanapigana mpaka kitovu.
Jamani, comment section wanasema tu mimi sijui story hiyo.
Yani huyo msichana alifariki, alijirusha kwenye binari ya train station.
Najua hapa alikuwa Austria huyo msichana.
Ehe, haya hivi wewe uambiwe ni mlaji vitovu vya maiti, takuwa mtu amekutusi.
Yaani alimuuma ama alikula kitovu amaanishaje? Alimuuma.
Alikivuta kitovu mpaka akakikata. Yule naye sijui alikuwa na kitovu aina gani.
Natafuta chekesha sioni.
Ah, hebu chekesha mimi. Ah, Bella.
Wataita wanaitaje? Wataita ile kitovu imetoka nje. Ile kuna jina lake la Kitaita wai.
Totovu, totovu, laitwa totovu wifi, totovu.
Totovu lile limevimba huku mbele.
Lile limevimba laitwa totovu. Kwani naye alikuwa na totovu? Kwani alikuwa mzee Changawa pale Gede? Chekesha. Mzee Changawa Gede ndo mwenye totovu jamani.
Ati Gede mzee Changawa, wamjua mzee Changawa na Masha?
Mwanangu, silipeleka jamali huko wangu kwenda kukatwa kilimi nikamwona mzee ankaa totovu la rewa rewa chini.
Namjua ule mzee. Anaishi Gede.
Bella, Bella.
Mi nawaambia ni vitu zenye zimehappen.
Thank you Amore.
So akikuja huku wajua nyinyi alikuwa hamuja.
Kenya. That's actually impossible. Anaongea hivyo kwa sababu gani? Hajafika Kenya. Akifika Kenya atapata rules are very clear. Kama una establish foundation ama charity ama CBO, whatever it is, you have to be the one as the owner of the CBO. Wewe ndio lazima jina yako iwe kule mbele, waelewa? Wewe ndio jina yako lazima iwe hapo mbele as the founder. So you are, it's actually fraud. That what she was actually suggesting on TikTok was fraud. You understand? So that's what I told kina Kunilicious. Nikawambia how it works because I've done this before. Yeah? And I expect watu wachange. Imagine na hizo maneno za wizi wizi. Imagine. So ndio nikasema, nikawambia kina Kunilicious hivyo. Ati akaniokota, Ati akasema, "Ah, wewe Jacqueline, wachana na hii story kwa sababu Nyako watu wake watampatia do, hapa kwa TikTok kila mtu akona watu wake wanamsupport, bla bla bla." Nikamwambia Ati, what I'm saying right now is actually educational, okay?
I'm not against Nyako kupewa pesa na watu wake. Nikamwambia very clearly, Nyako has a very small team right now. Okay? Google has shrunk. It's very, very tiny compared to when she used to get those millions. Yeah? So, money that she's expected to get from TikTok, yeah, she lost her chances, kabisa. She will expect to get it from other TikTokers. TikTokers are what I'm telling you. They will not give her money at all. Yeah? Because again, she got a lot of money and you saw what happened. So I told them that. Another thing I told them was that kina Pesh wameshafanya kazi kwa hii platform. Siku hizi watu hawatoi pesa hivyo. Hii platform, thanks to Kenya, the work that Pesh and JB did on this platform. Okay? People no longer give money like that, which is good. Aya, so hizo ndio Nyako alienda ka watch akaumwa. Alitamani gifts za Roch. Of course alizitamani. Si umeona amekuja kuuliza. Umeona amekuja mpaka kuuliza maswali juu ya hizo magifts. Akauliza, "Oh, mko na nini? Mko na chama ya Malions?" Oh, mko na sasa nani next? Alafu nani next? Alafu nani next? Na Menes, kina Menes na nani? Na Miss T. Mukitaka kunuke mavi, muweke Nyako kwa hizo maneno. Muweke Nyako kwa hizo maneno. Nyako hananga boundary. She does not know how to interact with people and be in a group peacefully. Okay? Asingie hapo. Asingie hapo. They can't. Thank you. Thank God Merupriti, my bestie bestie is there. I don't think she can, anaweza ingia hapo. So I think tuko sawa. I think we are safe. Asingie hapo guys. Aende tu kwa Miss T apige umbea zake. Lakini hii kuingia sasa, nataka kuingia so much into the gifting and the friendships zenye tumedevelop. We've worked very hard to develop those friendships. We've worked very, very hard. Yeah, ataleta vita na chuki. Yes, that's what she will bring. Na sambaratishe nini? Nani, hello? Yeah, na sambaratishe hiyo group yetu. Okay, hizo ma friendships zetu. Menes, be watchful. Menes. But anyway, MP is there. I don't think they can. MP is there. Magda kind of ana shida na Nyako, but to keep MP safe, Nyako, please just stay away. Please, just stay away. Okay, uko na marafiki zako. Focus now. Tafadhali. Na ndio, that's why I'm telling you, wenye walikuwa wanasema, oh, Lady J umeenda place Nyako yuko. Those are my people. That's what you don't understand. Those are my friends. Sio marafiki za Nyako. Those are Lady J's friends. So yeye ndiye alikuja kwa territory yangu. And she knew what she was doing. Alikuja kuomba lion. Alikuja kuomba, msichana mwanamke alikuja omba omba. Alikuja kwa matajiri kuomba. And that's what I said in the comment section. Okay? Akae tu huko na magugu tafadhali. Kaa na magugu. Achana na hii side. Hala. In fact, Punyi anakusimpia daily. Enda kwa Punyi. Enda hata side ya Punyi. Hii side yetu achana nayo. Tafadhali Vito. Si Punyi anasimpia huyu mwanamke daily. Anakuja huku kufanya nini sasa? Jamani. So that is pretty much it. That's what I'm saying. Please stay clear. Kaa side yako, acha kusumbua. All right. Okay, so that's pretty much what happened. Sasa, I responded to kina Kunilicious juzi and ikamuuma. So venye aliniona tu hapo kwa Miss T, akanianzia. Akanianzia, akaanza kunitusitusi, anasema mara nimejenga mashule, yeye hana haja na mashule, yeye ako tu na haja na kufanya kazi ya Mungu. Alikuwa anaongea maneno za kazi ya Mungu. Sasa ndio mimi nikapanda juu nikamwambia, darling, kazi ya Mungu nimefanya for over 10 years. Over 10 years nimefanya kazi ya Mungu ya kusaidia watoto wa Mungu. Sasa wewe kazi ya Mungu saizi ndio unataka kuanza? Are you normal? Na alafu unafanya kazi ya Mungu na wewe mwenyewe unataka usaidizi. Una chochote? Oh, nimwita Nyanyarukia ndio Islam. Kazi ya Mungu nimefanya for how many years? Jamani, I've been running my charitable organization for over 10 years now. Waelewa?
So hii kazi ya Mungu, that is manipulation. Alikuwa nadhani anaweza manipulate kina Miss T hapo. Manipulation, hakuna kazi ya Mungu unafanya. Umekuja omba omba. Na Lady J pia amesema haifanyiki hapa. Enda kaombe, enda na hiyo nini yako, hiyo kimbo, ile kimbo ya kuomba. Mkebe, peleka hiyo mkebe kwingine, sio hapa. Yeah, so that's it pretty much, guys. Yeah, amenitusi hapo sana. Amesema maneno mengine, akasema hivi, akasema ya kwamba nimeishi kwa msituni, kwa island. Amesema nimeishi kwa island. So Nyako actually watches me on my 200 acre estate and anashangaa huyu mwanamke ako na hii shamba yote peke yake. Huyu mwanamke ako na, yani for real, kumbe hii kitu haikuangi jokes. Anani watching in my 200 acre estate, guys. Nyako watches me in my estate, my people. Huh? Right? Alego babe, rich, rich kid, welcome darling. Rich kid ameingia. Yeah, I love rich kids. Mimi sitaki watu wa nini wanakuja wana destroy penye watu wana relax vizuri. So that's it, guys. Welcome, Alego babe. Welcome, darling. So that's it. So Nyako, again, I'm telling you, mimi sita, I will not get into a back and forth with you because kuna tu venye Mungu ameni bless. Mimi sina time na mtu mwenye bado anatafuta. Alafu akasema, "Ah, niko na ploti, niko na ploti, nilipatiwa ploti." Saizi ameshanicharaza na mashule na my island. Ah, sasa tena anarudi ana justify ya kwamba kona ploti. Si ulisema kwamba wewe unataka kufanya kazi ya Mungu, una haja na mali ya dunia. Sasa tena unatuambia uko na ploti for what? It simply means you are jealous. You're very very jealous. Yeah? Unaniangalia unatamani sana uwe mimi, lakini huwezi kuwa mimi. Sasa you have to play second fiddle. Uko hapo unajaribu kuanza ma CBO. Uko hapo unajaribu kufanya charity work. Mimi I live doing charity work every single day. Hata saizi kuna mtoto najaribu kum make sure amepata matibabu hosi. Yeah? Alitupa mbao kitambo sana Vito. Kitambo sana. Yeah? Pesa zake ni za na food. And mind you guys, huyo mwanamke ni rika yetu. Many people never actually believe it. Nyako is shosho kama tu Lady J. Waelewa? Mkimwona amevaa hizo shorts ndogo ndogo, msidhani ni manyanga ati 30 something years old. Ni mzee, she's almost 50. She's 47. Ali turned 47 in August. Waelewa? So ndio inamumanga, anashangaa hawa marika zangu walijipanga wako mbele. Mimi hapa shosho sina chochote. My only possession ni nguo. How can I beat this woman ili wasikie ni kama wasikie vibaya? How can I make them feel bad? Ndio wanga anaanza akisema, alinianzia hapo kwa Miss T akisema, oh, mimi sina haja na hizo magorofa. Hizo mashule unajenga magorofa sina haja. Jealousy is so bad. Jealousy is a bad disease. Alafu ako hapa anajaribu kuambia watu ya kwamba mimi ati niko jealous. Mimi Nyako, people know me on TikTok. They know the kind of person I am. Trust me. Huwezi waambia ati Lady J ako jealous wa kuamini. Utasema, hey, Jesus. But anyway, that's just it. So that's how it went. Eventually, akadrop akaenda. Si sasa I took the mic. Sasa na apologizea nini? Timu yangu. Ah, nikiwa hapo bado kwa Miss T. I decided let me apologize to my team. Kwa apologizia team, Nyako ndio huyo. Kumbe alikuwa FYP anangoja tu hivi nianze kuongea. Anangoja. Nimeanza tu kuongea hivi, si amerudi mbio. Nyako, don't force these friendships. Friendships za TikTok sio za kuforce. Okay? Let it flow naturally. Wacha kujiforce kwa hizi makundi. You know, if they love you and they accept you, you will be part of them. Lakini ukiforce, you'll always look like the odd one out. Unashangaa guy, I don't feel like these people actually like me. Yeah, I don't feel like these people are actually my friends for real. Unaelewa? Toboka, na toboka princess. Anajaribu kuforce. Ameona malao zinaruka. Aliona nini ya roach, but they are roach.
Akashangaa, how can I get these people to gift me? Nyako, if you're not giving people, no one is gonna give you, baby girl. Mimi nimekupa lions ngapi? Hata rose moja hujai nipatia mimi Lady J. Juzi ndio ukanishtua na manigan moja. Juzi tu ukanishtua na manigan moja. But how much have I spent on you? Huh? Wewe ni mwanamke upeani ngo, upeani. Kwa hivyo hutapewa hata wewe. Hiyo level 37 ulikuwa unauliza hii level 37 nimeipata aje? Ulikuwa una gift watu wakiwa wanatusi watu wengine. That's how you got to level 37. You know, you used to gift kina Dalvin wakiwa wanatusi Lady J, kina Gigidola wakitusi Lady J. Kinga, that's what you used to do. That is when Gigidola left my camp. Hiyo time kidogo alikuwa na wewe akagundua wewe ni fraud akarudi. Yeah. Yeah. Yeah, ni wakuchukua. Yeah, apeanangi. Sasa mtu apeani atapewa aje? Saizi hata tukicheza match na wewe mimi nitakushinda kwa sababu you don't give anyone anything. I'm always giving. I'm a giver. You understand? So that's the difference. Yeah, so try giving. Don't be too selfish as well. Another yule apeani, mbona yule alikuwa anapeana watu wenye walikuwa wanamcharazia watu. Wewe uelewi hizi vitu. She used to gift watu wenye walikuwa wanacharaza. She used to finance war on TikTok using hiyo level yake. One time mtu alikuwa anacharaza huko kwa uka. Si alipeana lions 10. Yeah. Bora tu huyo mtu anacharazwa. Oscar Whiskey. Alipeana lions 10. Yeah. Kwa sababu mtu anacharazwa. Yeah, Oscar alikuwa adui yake. Oscar anacharazwa, ana gift hao watu wanamcharaza Oscar. That's why mimi pia aligift watu wengi wenye kwa wananicharaza. So that's the way she does it. But that's fine. That's fine. So all in all, all I'm saying, I am not involving in a back and forth with you, not today, not tomorrow, not any time soon. And this is also not just for me, but also for my gifters. My big, big gifter amekuja na backup yake. In fact, ame switch off level. Akaja hapo kwa comment section. Akaniandikia, this direction you're taking is not the right one. Ameandikia hapo kwa Miss T. Mind Nyako hakuwa hapo. Ilikuwa mimi, Miss T, and then she wrote it very clearly. Queen, this direction you're taking, no. So ndio sababu niliamua nichukue mic, ni address the nation, ni apologize kwa watu wangu. Na saa hizo tu na apologize kwa watu wangu, Nyako amerudi. Waelewa? But all in all, this is now me telling my people, hizo vita za TikTok nilishachanga. Niliachanga kitambo. In fact, hata juzi I had a small exchange. I don't know where it was. I think it was kwa YTK. Imagine nilikuja kwa live yangu, nilifungua live yangu nikasema, guys, I no longer do that shit. Hizo exchange, sijui huyu anasema, mimi nasema, I no longer do them. I'd rather focus on my work. Unajua saizi niko hapa kwa nyumba yangu, fundi wako busy wanafanya nini kazi yao. I'd rather focus on that. Yeah, than do back and forth na watu TikTok. I'd rather focus on that. I no longer do those things, guys. So Nyako, I know you really thrive in someone going back and forth with you. And what better person than Lady J? Because this is the person ulienda back and forth na yeye ukapata 200 lions. This is a person, because of this person, you got many lions. Thank you, Lulupe. Thank you, darling. Thank you so much. You got so many lions. Because ulikuwanga unanitusi na respond, unanitusi na respond. Leo umeona umenitusi. Umenitusi sana leo. Umesema niko na mavi kwa matako, wewe ndio ulinifunza kuoga. Wewe mwenyewe mwenye ulinifunza kuoga. Google Nation wenyewe walisema walikutana na wewe na unanuka. Sasa sijui ulinifunza kuoga, ukasahau wewe kujiosha mkundu. I don't know how it... Can you go to the bedroom? Go with that one. I want to charaza a little bit. Sorry guys, wacha nitoe mtoto alafu ni at least I analyze. Guys, sasa hii ni kuanalyze. Okay? So, mimi mwenye ulinifunza kuoga. Mimi Lady J at 49 years old. You are 47, I am 49. Ulinifunza kuoga. Ha?
Mombasa. Hey, Jesus. Walipanda gari ya nani? Ilikuwa gari ya nani guys? Mnakumbuka? Alikuwa anaitwa nani Khan? Someone Khan. Something Khan. Mnamkumbuka? Alafu wakarudi wakaleta ripoti. Ha? Wakaleta report kupendwa raha. Ilikuwa kupendwa raha Nita Khan. Nita Khan. They brought back report on TikTok ya kwamba huyo mwanamke ananuka. Walisema kwamba Nyako ananuka. But we've seen on she avoids, apendi kuoga. Tumemwona kwa screen apendangi kuoga. Sasa wewe upendi kuoga mpaka unaambia watu mimi sitaki kuoga, mimi sipendangi kuoga, unaambia watu hivyo. Lakini Lady J ulimfunza kuoga. I make hata sense. Nyako vitu zingine hata unanitusi nayo, hata ufikiriangi. Yeah? Apendangi kuoga. I see people talking about this all the time. Watu wenye wanga wanamuwatch sana. They say they don't, she does not like to bath. She can sit all day bila kuoga. Kwa hiyo live yake bila kuoga. Akiulizwa Presda oga, anasema mimi sipendi kuoga, wazungu waogangi. Yeah, mimi naishi Europe, siogi. Waelewa? Na hapo anaambia watu wa TikTok yeye ndiye alinifunza kuoga. Mimi sitaki mimi sitaki hiyo kuoga ya watu wa Europe sitaki. Sisi hapa Kenya tunaoga saa zingine hata mara tatu kwa siku. 3 times sometimes in a day. That's what I like. So wewe mwenyewe ulinifunza kuoga, maybe ulisahau kujifunza wewe mwenyewe. Aya, that's one thing alinitusi nayo. Akanitusi tena ya kwamba naishi kwa msitu, sijui nini, naishi kwa island, nini nini. Hiyo najua tu ni wivu. Hata wewe unatamani uwe na ka island, ka msitu na huwezi kwa sababu you squandered the opportunity. Yeah, ya kuishi kwa island kama Lady J. Unatamani tu. Hiyo sitarespondia. Alafu tena alisema nini? Alisema kwamba yeye hizo stori za magorofa hatakani nayo na kujenga mashule hataki hizo stori. Yeye anafanya kazi ya Mungu. Hizo mashule ni kazi ya Mungu. Thank you very much. Mashule hayo ni kazi ya Mungu. Butterfly utablokiwa tu na moderator. Weka hapo kidogo, mimi sitakuguza. Hizo ni kazi ya Mungu na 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 hizo ni kazi ya Mungu na.
Wi-Fi colors. Ya kabisa Oling. Reset Wi-Fi. Yeah, it's just gone. Lulupet. Wi-Fi is just gone. It's gone completely. Is it back? I've literally gotten off Wi-Fi. I've now gone on whatever. Is it back, guys? Is it back? Let me know. Maybe I need to get out. Wacha niende nje. It will be better outside. Guys, let me know kama imerudi. Wacha tuende nje. Imeenda tu hivyo. Ingeni olala lala kamano. The minute midhi kanyo. Eka kolal.
Tipo nono.
Yeah. Uko okay? Oh, niko sawa sasa. Sawa sawa. Wacha nitoke nje. Oopsie. Oopsie, oopsie. Pole pole. Simba. Simba out. Get down. Get down, Baba. Get down. Thank you, Baba. Thank you, thank you, thank you. Guys, nimetoka nje. Today you look young. Toto Migori, how are you, darling? How are you? It's back. No, no, no. I've nimetoka Wi-Fi. Nimetoka Wi-Fi. Nimeweka nini bundles. Yeah. Anyway, guys, mimi na focus. I don't want vita ya back and forth. Alafu mali safi, mali safi. Mali safi namuelewa. Mmeona venye Mali Safi amekuja kwa hiyo live? Guys, mmeona Mali Safi? Are we back ama bado tumepotea? Tumepotea bado ama tumerudi? O, tuko sawa. Guys, mimi namuelewa Mali Safi by the way. Namuelewa Mali Safi sana. Namuelewa Mali Safi. You know? Namuelewa Mali Safi. Thank you, Lulupet. I understand him. I understand him. I understand why he has to do that. Anamwelewa. So let me just let him be, guys. Let me just let Malisafi be. I'll just let him be, you know? I don't have a problem with him, trying to humiliate me. Sijui yeah, because he alijaribu sana. He wanted to make peace with Nyako, akaona opportunity. And that is something that Nani used to do a lot. Mnakumbuka nani? Anaitwa nani? Peter Kioi. Peter Kioi used to do the exact same thing. Waelewa? Akiwa ashavurugana na Nyako, amekaa nje for a long time, alafu anafika time maybe akona njaa sana kwa sababu kuna venye alikuwanga anapata marupurupu kwa hao Magugu Nation, kwa my inbox, whatever. Mnajua Peter Kioi venye wanga anapata pesa zake. So Wanga, the way that he used to go back to Nyako was always through me. Unaona? So he would come to my platform, anaanza kunitusi, ananitusi. Nyako gets convinced mbio mbio, ndio hiyo. That's the way he used to do it. So namwelewa Malisafi, guys. Namwelewa kabisa. You know. What I don't understand is why does he need that? He's doing anafanya the same thing, Farida. But kenye kinanishangaza, Farida, why does he need Nyako? Because Nyako, I don't know. I just feel like Nyako, Malisafi is doing well. You understand? And if I were Nyako, I would actually desire to have what Malisafi has. Waelewa? Having my own businesses, having employees. I'd actually love to have that as well. So maybe I think sometimes people don't really put enough value in their own personal lives. They forget how well they're doing. So wanaenda kusimp simp kwa sababu hiyo ilikuwa simping ile ya juu, yaani Mali Safi amesimp, akasimp, nikashangaa ha mpaka nikamhurumia. By the way, nilimhurumia the way he was trying, akaanza kuapologize. So okay, anyway, Nyako, I'm sorry. Anyway, Nyako, I'm sorry, I'm sorry. Yeah. I felt sad for him just watching the way he was trying. It was just so sad. It was really sad to watch. So guys, yeah, so mimi niko sawa. Mimi nimetusiwa. Yes, amenitusi sana. Nyako has abused me so much. Amenitusi sana. But what I loved that she tried to do and it failed. Alitaka lion kwa hiyo group. Oh, alikuwa anataka lion, haezi pata lion.
Nyako ama Malisafi? Kwa group ya kina nani, Miss T? Malisafi naye hawezi pata lion huko. Malisafi no. No, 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 hawezi. Nyako pia hawezi because, oh yeah, both of them wanted lions, but no. Lions, guys, there is a if, hey, lions siku hizi hazitoki hivyo. In fact, Nyako ume waste time kwenda kuchill na ati kina Menace, kina Monster ukidhani watakupa lion. Ah, ume waste time bwana. Ume waste time yako. These days na ulipromote Mali Safi, eh, nilimpromote. This, oh, I'm so high, darling. These days there's a way in which lions move. Well, lions no longer move like that. Ya kama unaenda huko unaja mimi ni Nyako, wacha niende nikae hapo watanipa lion. Not anymore. Not anymore. Lions these days go to people who actually give lions. You understand? If you give lions to people, they give you lions back. That's pretty much. Unaweza ita anything you like. But people are now smart. People no longer do those things where oh, wamekuogopa sana watakupa lion. Siku hizi ng'oo utapata. Utapata. So uli waste time. Ukienda huko ukisimp simp, Nyako ako hapo ana simp simp ukidhani utatoka na lion. Not anymore. TikTok imechange. Kwa sababu mimi nikiwa na lion yangu, yeah, but she gets, yeah, hana peani, but she gets, but you remember, just like me, Lady J, I get lions, but from my own people, my gifters. Waelewa? Not people that I manipulate.
I got pinned and got a reply from the creator.
Oh, you did?
Yeah.
And your comment was pinned.
Yeah, and hearted.
Oh, well done, Mama. Well done.
On Roblox.
Well done, Toto. Good job. Yeah. So guys, so if from your own people, your own supporters, your own gifters, hao ndio inafaa ufocus now. So hapo ndio Nyako angefocus now, achane na this whatever. And if she wants to build alliances, wacha kujaribu. You look desperate when you're suddenly now trying to build alliances where the same woman mwenye unasema ni adui yako yuko. You look desperate. Sasa unakaa desperate. Sasa unaanza kukaa kama punyi, ya? Kisha kesho una mtukana. Hapo sasa kinda. Hiyo ndio venye aliharibu nini bahati yake, you know? Hao watu walikuwa wanamtumia ma lions na alikuwa na watusi vibaya. I'm so glad people like Meru Pretty are free from that, especially Meru Pretty. You know, I'm happy she's out of that matrix. I'm happy she's free. I'm so glad. So ona guys, so this is the thing. So mtu atafikiria, should I give this woman a lion or should I use and an Ayeko? Yes, and Ayeko is also free. It's such a good thing, guys. Nipatie huyu mtu lion ama I'm busy, I'm working. So maybe later, maybe in about an hour. Urudi 1 hour. Utanipata hapa. Yeah, thank you. Ama nipate huyu lion, nipatie huyu lion ama ningoje hii lion nipatie hawa mabeshte zangu. Unaelewa? Kwa sababu mimi Lady J, for instance now, yeah, I mean, our friendship group is very big, you know. All these people, we are in this Fear to Nation, you understand? They support me, I support them, you understand? So nipatie Nyako lion ama niende nirushie Magda lion. Waelewa? I'll just been thinking, I'll be thinking, what's the point ya kumpatia huyu mwanamke lion? Magda hajakula lion yangu for how long? Waelewa? Yeah, at least Roch kina Meru Pretty wamekula malions zangu at least, waelewa? Carolem hajakula lion yangu ever. So nipatie huyu mwanamke lion ama nimrushie Carolem. So that is what Menace hata about yeah, Menace is another one. Miss T, you know. So I'm thinking, so people now, people think like that. That's how people these days wanafikiria. Yeah, lion, there is more value put on that lion than before. So ukiwa unaenda una simp simp ukidhani utapewa lion, no longer. Hiyo hakuna TikTok. No longer, it's no longer there on TikTok. Yeah? Wenye unawapea au ndio wanakupea. Kama upeani hata we upati. Pretty much. Unless ni gifter wako mwenye anakusaidia kwa tap tap ama anakusaidia kwa platform yako, that is different. Waelewa? So Nyako, you wasted your time. Uli waste time yako.
Alafu anaenda, "Oh, Misi amenitumia pesa." Jesus. That sounded so funny. It sounded so desperate. Imagine Nyako is the one now going from platform to platform akiwa naomba. Jesus. Nyako is walking from platform to platform begging. I tell you this life, jamani. Hii maisha, hey. Kai, maisha ni mlima, my God. Hey? Suzanne, nice to see you, baby girl. Nice to see you. Aya, atu wananipatia ile puzzle. I've been dormant. Ah, ngoja kidogo. Acha ni drag hiyo puzzle yao. Yeah, so that is life, guys. Maybe I'm good, niko sawa. Ajue kuna hierarchy pale Atoboi. Hapo sasa hello, hello moto. Hello moto, hiyo ya Motorola. Siku hizi kuna hierarchy, my darling. Na hiyo hierarchy, the fun thing about the current hierarchy, it does not consider matakataka kama kina Nyako. Like sasa wewe uko na sauti kubwa, wewe ni bully mkubwa, kwa hivyo watu wanakuogopa. Hierarchy ya siku hizi ni ya mihela. Kama uko na hela, you will belong. Kama una hela, hauta belong. Capiche? Unaona venye watu wana struggle mpaka Ukari. Ukari afadhali Ukari aombe do. Afadhali akopeshe $330. Bora tu asiwe out, asiachwe nje. I'm telling you, well, bora asiachwe nje. Hiyo ndio hierarchy tamu, hiyo hierarchy yetu. I love it. I love it so much. I love it. I love it. Like, lazima mtu ajikakamue, utapewa. Kama upeani, utapewa ng'o. Lakini kama unapeana alongside everybody, siku ile uko na function yako, people will show up. Alikuwa anachekelea watu wa tap tap. Kuna siku mtu fulani wa German alikuwa anachekelea watu wa tap tap akisema yeye hatawahi omba TikTok. Duchess of TikTok. Naona atafika kwa JB pia kuomba. Farida atafika mpaka kwa JB. Utaona. Nyako saizi ako desperate, atafika anywhere. Bora tu apate kuomba few coins, atoke na few, she'll get anywhere. This world, wewe tembea kwa pole pole, tembea pole pole, respect people. Yani if I think these people, like someone like Mary Pretty, that's my bestie, that's my girl. So when I think about how blessed these people are, au watu wenye alikuwanga na watusi, akaita majina mara kanta ya miraa sijui nini, yani watu wenye aliwadhalilisha. Nyako, wewe ungepata lions forever. I'm telling you the truth. I wish you knew. Ungepata lions forever. Hiyo mdomo yako kama ungeitrain. That woman is okay. Huyo mama angekupatia lion everywhere, every day, every hey Jesus. Sasa because of your mouth, focus now Google Nation yako. Hao wachache nimebaki nao. And another thing that you did wrong, you should have gone and gifted Fanush. Najua uli respond ukasema unge gift Fanush kwa sababu Fanush from level 31 to level 34 ujue amepeleka hizo do wapi. But think about all the coins alikupatia mpaka level 30. That is money as well. And Fanush supports you. Amekuogopa mpaka na kuapologizia kwa live akiwa nalia. You should have gifted Fanush. Start giving back. Start giving back, people. Mimi Lady J najua Lions nilikupatia hutawahi nipea. Na mimi sitaki kuchukua kwa watu wenye wana struggle. So mimi just keep the lions. I don't need them. Sawa, I don't need them. Yeah. Let me get lions from nini, my rich friends. Matajiri. Sawa. Yeah. But Fanush enyewe, you did her wrong. You should have gone. You should have supported her. You should have supported her. Ungeleta hata Magu Nation. Imagine kilimramba Fanush vibaya Lucy. Vibaya sana. Unajua mimi aliniambia juu ya hiyo game yake, but there's something about it really bothered me because this is someone who has, well, amesupport watu kwa platform yangu before, lakini mimi kama Lady J, she has never supported me. Waelewa? 300K coins. She's never supported me.
Yes, amesupport, ameona tukichangia mtu amekuja akatusaidia kuchanga all that. Hata yule mama wa nani, yule shosho wa Wendo alimnunulia simu, vitu kama hizo. But mimi Fanush pesa yake sijai kula. So I was thinking, I go to support Fanush or I keep my money for Meru Pretty. Si afadhali hiyo extra yenye niko nayo niongeze iwe universe, isiwe lion, nipelekee Meru Pretty universe instead. Hadi free. Ilikuwa ile nini yetu, ile kampeni yetu, and we freed her. We freed Ayeko from servitude. Ayeko is now free. Yeah. Ayeko is now free, guys. Yeah. And that is so nice. I'm so pleased. Hata sasa huyo mama, hata kama huyo mama ako kwa kona yake bado anamtusitusi, but she decides what to do with her money. And that's what's nice. You know, that's what's nice. Yeah, because she was giving too much. It was just weird, the amount of money she was spending. So anyway, so all in all, my people, mimi nawapenda. Thank you so much for those who stood with me on that live. Mungu bless. Yani mlikuwa mna fight, mnanifightia hapo comment section, and mimi saizi mnajua sitaki vita, sifanyi vita. So that kunifightia kwa comment section was so important kwa sababu I don't do violence, guys. These days I'm focusing on making money. I'm chasing after, you know, I'm chasing the bag, my people. I'm chasing the bag. I'm not chasing sijui who can charat and who. That rubbish, I'm not chasing it anymore. I don't care about it. Okay? Kama we ndio konki master wa matusi, Nyako wewe ndio biggest bully kwa hii app. Fungua live ni bully, ni tusi. Sikia raha. Okay, feel good about yourself na matusi. Haitani bother. Waelewa, haitani bother. Ha? Ilikuuma ya kwamba I analyzed you kwa Kunilicious. Mimi ni Lady J. If I go on a platform, hata saa hizi nifunge hii live yangu niende kwa platform yoyote. Nikiingia hapo utaona Lady J, oh welcome Lady J, alafu wataanza kuniuliza maswali. Yeah? So what do you think about what this person has done and done? That is the way they do it all the time. It's not my fault ya kwamba wanapenda kuniuliza hizi maswali. So mimi kama venye waliniuliza nikajibu, nikasema hiyo story ya foundation it does not make sense ya kwamba mtu anaweza fungua foundation na aeke majina za watu wengine. Hiyo inakaa kama scam. Thank you DCIO. I had to respond. DCIO, kujeni mnitembelee. Kujeni, though anatoka in a few days. I don't know what your plans are. Yeah, come to the forest. Come to the jungle. Yeah. So I will respond. Yes, I will respond. I won't be quiet. But vita yenyewe sina time. Vita sina time. Nilitoka huko kitambo sana. Yeah, na matusi za kijinga venye ananitusi juu uko na mavi kwa matako. Hizo matusi ni za kijinga. Matusi za kijinga, I no longer do them at all. I no longer do them. Sina time na hizo pia. What I do right now, I make friends. That's number one. I focus on making friends. I focus on chilling with my friends, right? Being kufanya umbea kwa nini? Kwa simu na gossip na marafiki zangu. Nikisikia kwamba nataka kusengenya mtu, naangalia kama Meru Pretty hajaingia job, tunasengenya, tunasengenya, natosheka. Maybe saizi ana drive anaenda kazini. Akifika kazini masengenyo inaisha, naingia job, mi naingia shughuli zangu. That's what I do these days. Yeah, that's all I do, guys. I have no time for silly matusi za sijui uko na mavi kwa nini. Shiveve. Imagine yule mama amenitusi ya kwamba niko na maji kwa mavi kwa matako. Sasa ndio nashangaa huyu mama wanga anakunia nini? Skittles. Huyu mama ukunia Skittles ama yeye pia ukunia maji kama kila mavi kama kila mtu. Shiveve, are you there? Shiveve. Imagine. Huh? Anyway guys, but it's okay. Hiyo imeuma lakini ni sawa. Lakini hapo kwa msitu yangu. Ye ukunia cake. Zile keki wanga anaonyesha kwa kamera ndio ye ukunia. Na mosquitoes na maperemende. Ye ana mambi kwa matako. Alafu tena Nitukana kwamba mi naishi kwa nini? Ati kwa island. Yes, niko kwa island. Hebu acha nionyeshe wenye hawajaona island penye niko, acha nionyeshe. Mi niko kwa my own island. Acha nitoe simu kwa sababu hii stand sasa ni kubwa. I'm in my own island. Of course ninaishi kwa island yangu and I love it. I love it. This is my life. Of course there's a lot of construction work going on. Mafundi kila mahali. But I love it. This is my paradise. This is how I live. Alafu Farida, muone venye kazi inaendelea. Kazi inaendelea vizuri sana hapo kwa nyumba. I'll show you guys in a minute. This is my paradise. This is where I live. You know? Thank you, Shuse. Amenitusi na hii. Sasa mtu anaishi hivi unamtusi, ati hii pia ni matusi. Someone living like this. Mshefa, thank you so much. That village girl, thank you, darling. That village boy or village guy, I don't know. Oh, village girl, thank you, darling. Thank you. Kuna kavu kuzuri, kinda. Aki asante. Pure comfort and clean. Na imagine clean air. Yani everything is just clean. Ebu oneni. Hautaona hata nini, hautaona chochote. Everything is perfect. This is where I live. Sasa ndio natukanwa nayo. Thank you, Ed. Ed, ndio nilikuwa nakwambia nini? Aki hao watu guys, unajua nini hii filter saa zile inarudi unaona kama sijafanya makeup like memes. Imagine amenitusi hivyo. Amenitusi. That's a small heaven. I thought so because that's how I feel. Guys, that's how I feel. I feel so nice living here. Wanga najipinch hivi Lady J nashangaa. Ni aje Mungu alinipa hii akili aje? Mungu alinipa hii akili aje nianze kununua mashamba? Wanga najipinch tu hivi because I cannot believe it. I cannot believe it's me. You know? Alafu ati mtu ananitusi nayo kwa TikTok. Ati ananitusi na magorofa. Guys, mimi sijajenga gorofa. Yes, mashule nimezijenga. Gorofa sijajenga. Ati hizo magorofa sijui nini. Sio tu ni wivu guys. Queen of Lions, conquer. I'm coming. I'm coming, baby girl. I'm coming to support you on your birthday. I will support you. Yeah, nitakuja nikusupport. Sijui kama time yenu ni same na Meru Pretty. I will support you and then I go chill with MP. Sawa, nitakusupport baby girl. You specifically invited me officially. I will honor the invite. So guys, so that is it, guys. That is it. Yeah? That is it. Unaitwa na Malisafi. Ananitia nini? Malisafi. Ah? A beautiful valley. Thank you, Mims. Malisafi asiniite, aende kusimpia mtu mwenye wacha niwe. Let me be nice now. Wacha niokoke. Aende asimp huko asiniite. Thank you very much. Thank you. Oh, mbao zimeshafika. Oh, I love my life. I love my life. I love my life. I love my life. Guys, I'm doing a lot of work. Let me flip the camera. Ambao zimefika. Otingo giga piko. Oh, mokelo nyakaka. Lovely, lovely. Mbao zimefika. Ah, Mshefa ni wivu. Imagine this landscape. Imagine someone abusing you. Ati unaishi hivi. Guys, this is a beautiful landscape. Ah? Jikoni ukijenga tena tunapika keki jikoni. Mi niko busy najenga, nyinyi mnapika keki. Mimi I move from one building project to the next. That's how I live. One building project to the next to the next. Nikimaliza hapa naenda kuna foundation inafaa niweke kule Chiga. Naenda ongenya bao sechopo yao. Joel, nyis jogo miek tag chiem nyuka moro imadhi. Itiyo matek. Mkate moro nie kom kanyo, donji cham. Yeah? Aki Joel amebeba mbao mingi, imagine. And on his bike, we've run out of mbao. Let me show you guys. Should I show you around? Ni show around. Lakini it will mean lazima ni connect kwa wifi kwa sababu hii internet ya Safaricom does not work. Yeah, nikimaliza hapa I go straight to Chiga. Hiyo foundation inaningoja. Material already nimeshamwaga. Juzi nilienda nikamwaga cement, nikaenda nikalipa pesa ya mabati nishalipia kwa hardware. Yani Chiga, I'm ready to build. It's just a matter of let me leave my home looking pretty And then I head down because it doesn't make sense. I'm out there building these mega structures and my house is not done. You understand? So that's why I decided, let me take this detour to Ndhiwa. Guys, wacheni ni connect kwa Wi-Fi. Alafu ni washow. Yeah? Yeah? How much are timber? Mims, they sell here timber. Mwanamke bomba. Thank you, Maria. Aya, msiende popote. Na connect kwa Wi-Fi. Na connect kwa Wi-Fi. Wi-Fi testing, Wi-Fi testing. Wi-Fi testing, Wi-Fi testing, Wi-Fi testing. Can you guys confirm if I'm okay? Wi-Fi testing, Wi-Fi testing, Wi-Fi testing. Confirm if I'm okay. And kabla sijaanza kutembea na simu. Wi-Fi testing, Wi-Fi testing. Are we okay? Are we okay? Ambieni watu Lady anafanya tour ya nyumba yake. Anafanya house tour. Ambia, tell a friend to tell a friend. KBK. Aya, Alex hapo sasa. Thank you so much. Aya, sasa tufanye house tour. Let's go, guys. Let's go. Mind you, I'm doing the tour as an investor, as a property developer. Walewa. I am a property developer. I do real estate. Invest estate. So mkiona imperfection mahali, kiti haikai poa, kuna vitu mingi kwa floor, sijui nini, that is not why I'm doing the house tour. Mkitaka nyumba perfect, mgoje nirudi kule Kisumu penye kuna furniture, meza ya 120,000, kiti sijui ya 150,000. Hapa ni ushago, hatuna hizo vitu. Mmenielewa?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.